Kwa bahati nzuri au bahati mbaya ni mimi peke yangu, sina dada, sina brother.
Okay.
Na nafurahia, nimezoea hivyo sasa. But nashukuru sana shosho yangu kwa maana alinichukua nikiwa mdogo, yeye ndiye amenilea.
Aha. Aha. Okay.
Mamangu alikuwa aniue, mpaka yeye mwenyewe alikuwa anakuja ananiambia, wewe hata uko na bahati wewe. Mimi nilikuwa nikuue. Yes, she tried it several times.
Aha. Aha.
Yeah. Na hadi wa leo ni mara ya kwanza, this very exclusive.
Aha. Aha.
Simjui baba yangu aliyenizaa, simjui kabisa. Yeah, hata akakuja aje.
Eh.
Hadi sasa hivi hizi shida zote nimepitia nini nini, mimi sitataka hata kumuona like si, sababu at the end of the day sioni umuhimu wake kwa maisha yangu.
Eh. Aha. Aha.
Na kuchukia sana kwa sababu ulitoroka.
Mhm.
Na maybe pia haikuwa makosa yako, mimi nimekusamehe. But uchungu nilionao sasa hivi
Mhm.
ni wewe kuja kujitokeleza wakati kama huu, wakati ambapo sikuhitaji kabisa.
Mm. Mhm.
Wakati nilikuwa namhitaji hakukuja.
Aha.
Njaa ilinituma niende nikaibe. Hadi wengine wanaume wengine walikuwa wanasema huu unatongoza mabibi zetu.
Ni kweli.
Hadi kuna time mimi karibu mwenyewe nipigwe kwa nyumba ya mtu. Mazee Tricky, God akubless sana. Umechange maisha yangu in one way yenye huwezi jua. Alinichukua kama brother yake, nilikuwa nakaa kwake, nakula kwake.
Mhm.
Manguo ananifanyia shopping, anafanya ya nyumba. Like Tricky ni mreal sana. Alinifanyia vitu nyingi sana yenye sikudhani kama ningewahi fanyiwa tena.
Okay.
Leo kuna baridi, baridi ya Nairobi. Tuokoleane mama, tusinyimane mama. Najua kuna baridi na kuogopa we gaidi. Ukinidunga mimba utaniruka bana.
AMG Realtors. We don't just deal in land, we deal in value.
Oya oya, Burdan is Burdan. Of course, ukinicheki hapa unajua hii ni East African edition of Reke Ciume Na Ene. Ukisikia nang'ang'ana kuongea lugha hatujazoea, unajua yenyewe it's that moment ya East African edition. Asante sana, mmekuwa mkilia sana, mmekuwa mkiuliza kwani East African edition kuliendaje? We still got you. So stay tuned na muweze kujua East Africa next episode tunaleta nani. Before I even tell you guest wetu wa leo ni nani, wacha nikuambie that our partners AMG Realtors are the only company that you should trust when it comes to land and property. AMG Realtors based pale Thika Road Roasters hapo kuna very tall building hapo yao inaitwa AMG Center. In case umekuwa na wasiwasi unajiuliza ofisi zao ziko wapi, wako hapo Thika Road hapo Roasters. AMG Realtors round hii wamekuja na ofa ingine mwenda zaidi. Nikwambie that every Friday kutakuwa na flash sale pale AMG, and of course Reke Squad tunajivunia kupata discount kwa Shake ama kwa land zao za pale Juja Prime Phase 2. Juja Prime Phase 2, Phase 1 ilikuja waliuza, and believe you me, kuna phase 2 yenye ni a gated community, iko place kumetulia sana. As we all know, Juja iko Thika Road. Thika Road inakuconnect hivi to Nairobi, to Thika, to Ruiru, to Juja town, na hizo town zote ziko hapo, and the plots pahali ziko ni just 5 minutes from the tarmac, 5 good minutes hivi unaona Juja Prime Phase 2. AMG wanakupatia hiyo 50 by 100 na bei moja nafuu ya 2.4 million Kenya shillings. Ukitaka kulipa installment polepole pole, yani kimfuko, yani size yako ni 2.6 million, na unapewa plan moja very pocket friendly kwako ya kulipa hiyo 2.6. Unajiulizaje? Wewe uko diaspora, unataka kubuy shake, uko sijui Gulf, uko UK, uko US, utanunuaje? Very simple, just contact them kupitia hii namba hapa. Talk to them, ama pitia pia kwa site uangalie, uwaone, ujue wao ni kina nani. And the good thing ni Hii title deed ukishanunua inatumwa kwako via DHL, inafika mpaka kwa mlango. Trust AMG Realtors to deliver. Juja Prime Phase 2. Jishikie yako. On the show today, tuko na a very interesting guest. Ni kijana mdogo, ni kijana amekuwa akitesa na maparodies, na pale kwa mitandao mmekuwa na discussion kubwa sana imekuwa ikiendelea. Exactly who is the king of parody? In the building today ama in the kitchen today, tuko na none other than Dogo Charlie. Dogo.
Yeah man.
Na sasa ukishazoeka ama bado ni dogo?
Ni dogo, ni dogo tu. Dogo itabaki kuwa dogo siku zote.
Dogo bado ni dogo.
Ni dogo tu.
Karibu manze.
Nashukuru siku nyingi tujaonana.
Hatujaonana. The last time tulionana ilikuwa ni last year but one.
No.
Kuonana kwa kikao kama hichi.
Yes, ilikuwa last year but one. Yeah, before corona sasa ikitaka kuanza anza hapa.
Ndio ulikuwa pia umeingia Nairobi.
Ndio hata nilikuwa sijaingia bado, mlikuwa mmeniita kutoka Kericho nikakuja huku. Yeah, nikamaliza mashughuli kama nimerudi tena.
Aha.
Lakini sasa hivi sasa mi Kanairo ndo nyumbani.
Kanairo ndo home.
Kanairo ndo home.
Before hata tuanze na tuambie watu unatupikia nini.
Naam. Aha.
Kamera yako ndo hii.
Okay.
Gotea wadhi.
Jo, mambo vipi watu wangu? Ni mfalme wa parodi na na na. Ya, niko ndani ya nyumba na nafurahia sana kuwa hapa siku zote.
Yes. Hiyo jina ulipewa ama ulijipatia?
Nilipewa. Yes.
Na nani?
Na mashabiki tu.
Okay.
Yes.
Na
Na siku zote wao ndo kusema.
wao ndo kusema.
So akikupatia ichukue.
Wewe chukua tu.
Yeah.
The reason nimeuliza ni sababu nishasikia comparison.
Kabisa.
Dogo Charlie, Padi, Kajairo, nani?
Okay.
Kajairo we kwanza unamweka wapi?
Ah, Kajairo kwanza, big shout out to Kajairo mazee, huyu ni legend, huyu ndo msee amenifanya nimeanza kufanya vitu mimi nafanya yenye watu wananijua sasa hivi. Kajairo nimeanza kumsikiliza nikiwa primary pale, anapiga mambo yake pale.
Okay.
Ah, nikakuwa inspired sana.
Okay.
Ah, alafu mwingine akakuja anaitwa Eric Omondi pia akaanza kupiga hii mambo sasa. Eric Omondi alinipush kabisa, Dogo Charlie, pia wewe unaweza fanya hii kitu. Hebu jaribu, kujaribu, mfalme wa parodi jina ikajipa kabisa.
Ikajipa. Kuna mmoja haujaongelelea.
Gani hiyo?
Padi.
Oh, Padi pia anafanya kazi nzuri. I think sasa ukizungumzia parody artist hapa Kenya, Nafikiri tuko wawili so far.
Yes.
Number one ni Eriko ni kama Eriko
Juu Eriko ni kama anapiga vipindi siku hizi.
sijasema mimi, ni Alasia amesema. So atakapoitwa kule mimi msiniongeze ndani. Yeah, Padi anafanya kazi nzuri lakini siku zote
Yes.
najua mafans hawaelewangi kwamba kuna ushirikiano kati ya hawa watu.
Ni kweli.
Wao juanga tu ni vipindi vinapigwa huku nini nini, lakini siku zote Padi mimi huongea na yeye, tumekuwa tunapanga kazi, but I think ni juu ako na mashughuli, akiwa free pia mimi pia nimeshikana kivyangu, but tukipatana tutawaangushia kazi.
Yes. Wewe pia umeshikana kivyako. Yes.
Shout out Padi.
Hatujafika hata hapo. Tukifika hapo tutaingia kwa undani sasa.
Okay, sawa sawa.
Tuchambue, hii inaitwa Reke Ciume Nene. Yazin, wacha zitoke na mwenyewe.
Kwa mwenyewe.
Na mwenyewe ni nani leo?
Mwenyewe ndio huyu hapa.
Aya, siku ya leo unatuandalia nini basi?
Ah, mimi nilipokuwa nikipita huko nikasema wacha nikuje na githeri. Mimi unajua mimi nimezoea maisha ya vibandaski vibandaski huko.
So ni githeri.
So leo nimeamua kuja na githeri. Alafu hapa kuna tumboga mboga, greens, kama unajua mboga ni muhimu sana kwa mwili.
Yes. Yes. Muhimu sana, muhimu sana.
Alafu watu wangu wa huko sijawasahau.
Huko kwetu huko.
Huko sijawasahau. Sana sana inaendana na hii.
Lazima inaendana hivyo.
Inaendana na hii sana.
Aha.
So I think mko ready.
Ehe.
Tuzame jikoni.
Sawa. Pia naona kuna best yako fulani hauwachangi.
Oh, yeah. Hapa hivi sasa.
Huyu mtu mnapendana sana huyu.
Hapa sasa
Ehe.
twin brother wangu.
Yeah.
My twin brother is here.
Ehe.
Na huyu ndio king wa parody.
Huyu ndo
Huyu ndiye alifanya sasa jina ikakuja sasa huyu ni nani huyu?
jina hii.
Huyu ni nani jini huyu anaongea ndani ya avocado huyu?
Tumemwona akiimba.
Yeah, anaimba siku huyu nimemtrain sana.
Tutafikia hapo labda leo pia ataangusha mavocals.
Yeah man.
So leo ni githeri, sukuma, waru na greens.
Na greens, yeah, na avocado pia.
Yes.
Yeah.
Utaanza wapi? Naweza anza labda kunawa mikono. Sijui unaanzanga wapi ukiingia jikoni.
Kwanza mi natumia kuni hapa.
Aha.
Challenge niko nayo ni moja. Mi hutumia kuni na makaa kama nimeenda sana.
Ehe.
So sijui, naona vitu tu fani fani hapa. Nafikiri utanifunza kwanza, nionyeshe tu moto ni gani.
Ehe.
Moto tu.
Sawa. Kabla nikuonyeshe moto, nawa mkono.
Kabisa.
Nawa mkono, piga hii pamba hapa.
Twende kazi.
Alafu nikwambie usishangae ukiona jikoni yetu inakaa safi hivi. Jikoni yetu tuna watu wanaitwa Business Kitchen. Business Kitchen ndo Watu wako behind hii kitchen kukaa vile unaona inakaa leo, ndio wametupatia such amazing umeona?
Okay. Pampendeza sana. Mimi nilijua nitakuja nipatie mafiga yangu tatu hapo, kuni hivi kusukuma sukuma moshi.
Uanze. Tukiona Business Kitchen jikoni inakaa swafi hivyo.
Hapa amependeza sana.
Na hata kitu ingine inaweza kushangaza ni kitu kama hii. Hii ni pressure cooker but ni electric.
Pressure what?
Pressure cooker.
Okay.
Unakaa ungekuja na githeri kama haija nini? Kama haijaiva, tungepiga hapa, tuweke kwa ya stima, tufinye dakika 5 10 imeiva.
Okay. Nairobi mna mambo. Unapika githeri na dakika 5.
Yeah. Inaitwa Business Kitchen.
Business Kitchen.
Yes.
Noma sana.
Yes.
Naweza taka kupata kopi yangu moja nikitoka hapa.
Usijali. By the time unaenda tutakuwa tumeongea, and also the viewers back at home wanaweza chukua hii namba, talk to Business Kitchen wakusort na hizi vitu zote unaona hapa za jikoni.
Kabisa. Hapo sawa kabisa.
Yes. Piga pamba, piga pamba, piga pamba.
Twende kazi. Okay. Okay.
And uliosema uonyeshe moto, moto ni kama hii. So moto iko ready hapa.
Okay.
So sijui kaa tuwashe saa hizi ama tuwashe baadaye.
Naona tuwashe sahi sababu upishi inaanza immediately.
Ehe. Kanaanza.
Kanaanza immediately.
Kanaenda kakiendanga.
Unajua ndio naona ndio matime.
Tukiwa pale pale.
So sufuria ni hapa.
Sufuria ndo hizo. Also courtesy of Business Kitchen.
Sawa sawa. Ai, mimi naona hata kwanza mambo nimekimbia na hata sijakata nyanya, sijafanya nini.
Haujakata kitunguu sasa ona.
Ai!
Sasa ona.
Nakwambia
Hiyo inatushow haujaingia jikoni. Haujazoea maneno ya jikoni.
Acha tuende, acha tufanye mambo yetu.
Sawa, kisu iko pale.
Okay.
Chopping board tuko nayo hapa.
Sawa sawa.
So feel free kuja hapa. I think hii ndo itakuwa station yako ya kukatakata, ndo wasee back at home wakuone vizuri.
Hapo. Aya, safi.
But in the meantime, tunaweza labda jua Dogo Charlie, majina yako ya M-Pesa.
Yes.
Tukitetemesha M-Pesa saa hizi, itatetemeka na jina gani?
Kitetemesha M-Pesa saizi, jina yenye inakuja hapo ni Charles Akisha.
Ehe. Charles Akisha.
Akisha, A-K-I-S-H-A.
Ehe. Ehe.
Hiyo ni jina nilipewa na babu yangu hiyo.
Okay.
Na siku zote naikumbuka sana.
Ehe.
Hata ingawa hayuko,
Pole sana.
napoitwa Akisha mimi hufurahi sana na ni kama ninamuona.
Okay.
Yes.
Ulipewa na babu.
Na babu.
Kawaida majina wengine wetu si upewa na wazazi, mama, baba.
Okay. Oh, samahani, ni jina ya babu.
Ehe. Okay.
So nilipewa ya babu. So nilipewa na babu.
Oh, sio na babu.
Yes, sorry. Hapo ndo nimekosea.
Ah. Oh, ningeshangaa.
Hapo ndo nimekosea.
Ehe.
Yes.
Speaking of babu, umesema ukisikia hiyo jina unamkumbuka. Labda kulikuwa na ukaribu, mlikuwa close ama ilikuwa tu ni kawaida tu vile vijana na babu zao?
Ni kawaida tu venye unaweza zaliwa upende family members.
Ehe. Ehe.
Babu alikuwa ni ule mtu anapenda mastori.
Ehe.
Kwanza nikimzungumzia babu,
Ehe.
unajua babu ni yule mtu ambaye ametuzidi umri, so siku zote si uwaheshimu sana sababu ya wanakuanga na mawaidha, maneno yenye busara nini nini hapo, unaelewa?
Wana mawaidha. Ehe. True. Ehe.
So unapata nikiwa mdogo nilikuwa nampenda sana babu yangu sababu alikuwa anapenda sana kunipigia story, sio hii ya paka na panya, sungura na nini.
Eh, eh.
Ya, ilikuwa ya mawaidha. Ukikuwa mkubwa fanya hivi na hivi.
Okay. Ehe, fanya hivi na hivi. Ehe.
Yes. Na
Nini ndio kitu moja unaweza sema ulilearn from Guka, from babu?
uvumilivu.
Vumilivu.
Yes.
Ehe.
Nakumbuka babu akiniambia hata ukiwahi kosa usijaribu kuiba.
Ehe. Okay.
Yes.
Ehe.
Na imenisaidia sana.
Hata ukiwahi kosa. Ehe.
Hata ukiwahi kosa lolote usiibe ya mtu, ni heri uombe.
Ehe. Eh. Eh.
Yes.
Tosheka na yako kwako.
Tosheka na yako.
Ehe. Turudi sasa back to the story sasa.
Okay.
Umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa kule Rift Valley, place inaitwa Kericho.
Mhm. Okay.
Pale Kericho, Kericho ni kubwa.
Ehe.
Nimezaliwa Kericho James Finlay at a place called Kapsongoi Estate.
Okay. Ehe. Ehe.
Ni estate ya majani chai huko ndani. Kwa majani chai ndani kabisa.
Eh. Ehe.
Huko ndo nimezaliwa.
Ehe.
Hospitali fulani inaitwa Chomogondai Hospital.
Okay.
Siku hizi nasikia inaitwa Unilever Hospital.
Ah, ili change.
Ilibadilishwa jina.
Okay.
Yes.
Kusoma masomo nini nini?
Same same place Kericho.
Aha, aha.
Nimeenda Kapsongoi Primary School.
Okay.
Nimesoma huko class 1 mpaka nikamaliza class 8 nikiwa tu pale Kapsongoi.
Mhm. Okay.
Ndipo nilipomaliza primary, Nikajoin Migori at a school called Akala High School.
Aha. Okay. Aha.
Hapo watu walikuwa wanavaa sana Akala.
No
Kuna viatu inaitwa Akala. Watu walikuwa wanavaa sana Akala huko.
No.
Sasa ikaitwa Akala.
Ikaitwa hivyo.
It was a good school bana.
Eh.
So then after high school yangu yote nimefanya huko form 1, form 2, form 3, form 4 hapo tu Akala.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kumaliza ikabidi singeweza kujoin college kwa sababu moja au nyingine.
Ehe. Okay. Ehe.
Nikajipata nimeingia mziki.
Okay.
Yes.
Wachana na muziki kwanza.
Okay.
Turudi tu kwa hii story tu.
Twende kazi.
Kwa hii story tu.
Twende kazi.
Siblings unao ama you are the only child kwenu?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru nyanya yangu kwa sababu nimelelewa na nyanya yangu mimi.
Mhm. Okay. Okay.
Speaking of siblings,
Mhm.
kwa bahati nzuri au bahati mbaya ni mimi peke yangu, sina dada, sina brother.
Okay.
Na nafurahia, nimezoea hivyo sasa, but nashukuru sana shosho yangu kwa maana alinichukua nikiwa mdogo, yeye ndiye amenilea, nimekaa na yeye mpaka nimemaliza shule kidato, kila kitu yeye ndiye amesimamia.
Ehe. Ehe. Okay. Ehe. Ehe. Mhm.
Then ikawa alikuwa na watoto 6.
Okay. Ehe.
So mimi kila siku nasema niko na ndugu na dada sababu tumelelewa wote equally, hakuna kitu yenye niliai nyima wao wakipewa nini nini, kila kitu ilikuwa poa.
Mabro. Ehe. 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 Okay.
Yes.
Unajua ukisema umelelewa na shosh, mtu atajiuliza na mother kwani yako wapi?
Mother amekuwa, but sasa mimi nilipenda, okay, huwezi taka kukaa kwenye kumeboeka, sijui kama unanipata.
Eh, eh.
Nilitaka sana huku sababu kulikuwa na ile furaha. Mother sasa yeye nilikuwa namtembelea mara moja moja nikirudi, ama yeye anakuja nyumbani.
Ehe, ehe. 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 Ehe.
Yes.
Oh.
Yep.
Na si ati ni kutimuliwa, ulitimuliwa na madhe ukaambiwa we enda enda kwa shosh.
Kwa shosh. Ananipenda sana na siku zote. Na kwanza nilivyo mtoto peke yangu kwetu, sidhani kama angewahi nitimua sababu siku zote yeye hushinda akisema mimi ndio roho yake.
Ehe. Ehe. Eh. Okay.
Yes.
Amazing, amazing, amazing.
Kabisa.
Akisha mtoto,
Akisha. Call me Mr. Akisha.
Akisha kakijana, life ilikuwaje?
Ehe.
Ukiwa tu kakijana uko class 2, class 1, hizo miaka hizo.
Naweza sema nashukuru sana Mungu kwa sababu ya maisha yangu yote, haswa life ya utoto.
Aha. Aha.
Nimelelewa, sijalelewa, nikizungumzia Kericho haswa kwa majani chai kule, nafikiri taswira inakukujia kichwani.
Aha. Aha.
Haijakuwa rahisi.
Okay.
Kwa majani chai kule ndani, hawa wazazi wangu walikuwa wameajiriwa, si eti ni shamba yetu ya majani.
Aha. Aha.
Walikuwa wameajiriwa na kipato kilikuwa duni sana.
Aha.
Na ukumbuke mimi nimeepa sasa, siko kwetu, nimekuja kwa shosh.
Kwa shosh.
Shosh pia ameajiriwa pale.
Ehe. So unajiongeza tu kwa majukumu ya shosh.
So nimejiongeza pale kwa bajeti ya shosh, sasa tuko wengi, life haikuwa.
Ehe. Mhm. Mhm.
Nakumbuka tulikuwa tunakosa food mara kadhaa sababu tuko wengi.
Okay. Ehe.
Alafu uchumi naye ilikuwa balaa.
Ehe.
Unapata shosh manze, sometimes nimekaa na shosh, so nikimuita mom, mimi humuita mom juu ya hiyo mazoea ya kukaa na yeye.
Ehe. Ehe. Ehe.
So ukipata nimeita mom usishangae nazungumzia yupi.
Eh. Ehe.
So unapata ilikuwa ngumu sana kutulea sisi wote sababu ye pia anafanya kazi ya kijungu hiyo ya ni kazi ngumu.
Ehe. Okay.
Tea plantation si rahisi by the way.
True, true.
Nyi ulipwa kulingana na kilo ya majani ambayo umechuma. Yes.
Umechuna ni kweli kweli.
So unapata ni bidii yako ilikuwa inakusaidia, na siku zote namshukuru Mungu kwa sababu ya nyanya yangu pamoja na wazazi wangu wote walijituma sana, hata kama tulikuwa tunakosa, tulikuwa tunakosa mfululizo, na pia walikuwa wanajua, oh, hatukuwa tunakosa sababu wamependa, walikuwa wanajaribu sana, wanang'ang'ana, wanapata kidogo, wanaleta mezani.
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe. Kweli. Ehe.
Maisha ya shule pia ikakuwa ni ngumu sababu karo inahitajika at the end of the day.
Ehe.
Unapata mko wengi, but hasikuwahi fukuzwa.
Mhm. Mhm.
Alafu kijana wa nyanya yangu akaachwa shule sababu yeye amelipiwa karo.
Ehe. Yame.
Tulikuwa tunafukuzwa, kama tunafukuzwa tunafukuzwa wote.
Ah. So ni equal.
Actually ni kutumwa, si kufukuzwa, ni kutumwa karo.
Zikilipwa ni kidogo kidogo. Eh.
So tulipokuwa tunatumwa karo, ikilipwa ni kidogo kidogo.
Ehe. Ehe.
Kama mmetumwa mnatumwa wote nyumbani.
Ni nyote.
Yes.
Aha.
Hiyo ndio kitu nilifanya mpaka leo hii nazidi sana kumwombea nyanya yangu mahali penye yako, Mungu azidi kumbariki na muongezee baraka.
Ah. Aha. Shosh. Ah. Aha. Kweli, kweli. Amen, amen, amen.
Yes.
Ukisema kuna time food dish ilikuwa inakosa.
Yes.
Hakuna haukuwahi fikiria, wacha nitafute madhe. Wacha nitoke mimi hapa imekuwa ngumu. Wacha niende sasa nikakae na madha sasa.
Okay, mara kadhaa nilikuwa nafikiria hivyo.
Mhm. Mhm.
Mamangu alikuwa pia yule mtu mwenye alikuwa busy na biashara.
Ah.
So unapata most of the times hakukuwa pia anakaa nyumbani.
Mhm.
Alikuwa anashughulika na biashara zake.
Okay.
Na mimi pia vile vile sasa sikuwa na huo uzoefu wa kuishi na mama.
Mhm.
Hadi sasa hivi tunapozungumza hivi,
Ehe.
si kwa ubaya na si eti kuna mabaya, nikaambiwa nichague kukaa na mamangu au shosho yangu.
Mhm. Mhm.
Ningependelea sana kukaa na shosho yangu.
Okay.
Naweza sema ni kwa sababu ya jinsi alivyonilea, nikafurahi kukaa na yeye, kukaa na watoto wake, tukaweza kujua, tukazoeana hivyo tu na maisha ikakubali hivyo.
Mhm. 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 Okay. Ikakuwa hivyo. Ni kweli.
Yes.
But ni kitu gani moja, okay, of course umetaja school fees, umetaja labda food, but maybe kuna memory moja yenye huwa unakumbuka mpaka saa hizi yenye labda ilikufanya labda usikie vibaya sana utotoni.
Yes. Naam. There was this one time
Aha.
mimi nikiwa primary,
Aha.
tuko tunakaa kwa estate ya okay, pale Kericho hao watu ambao wanachuna chai huwa wamepatiwa estate yao wanakaa nyumba ina maji nini nini kila kitu.
Mhm. Mhm.
So nyinyi kuamka asubuhi kuelekea majani chai shamba. The plantation are too big. Ni kubwa kubwa sana.
Mhm.
So wameajiri watu wengi.
Mm. Mhm.
So siku moja kulikuwa na njaa sana. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili ile nikiwa 209, I was in class 5.
Ehe. Ehe. Okay.
Nakumbuka vizuri mpaka tarehe.
Ehe.
Mpaka sorry, mpaka mwaka 209 nikiwa class 5.
Ehe. Ehe.
So kuna hii duka Shosh alikuwa amezoea alikuwa anachukua vitu anakopesha, then end month ikifika wakilipwa anaenda kitabu, inaitwa kitabu.
Mhm. Anakanja. Eh, eh.
Anaenda anakata.
Ehe.
So nilikuwa nimezoea sana hii tabia ya kwenda kwa duka bila shosh kujua.
Ehe. Eh, unaandikisha, unachukua. Eh.
Naandikisha vitu hapo, naandikisha sasa unajua then makosa ilikuwa hii duka unapita, shule yetu ilikuwa unapita kwa hii duka mbele tu, ni karibu karibu.
Eh.
So yani nikiwa breaks naenda kwa gate bio, nimeingia kwa duka boflo na maziwa ya pakiti.
Eh. Eh, nipe. Eh. Eh.
Mimi huyo nimefika. Sasa ilikuwa ikifika end month shosh anakuja, kuna mtu alichukua vitu.
Eh.
Unajua tuko wengi, unajua tuko wengi.
Eh.
Sasa hakuna mtu kuna mtu alichukua vitu.
Eh.
Wote mdomo tumefunga. So ikafika time shosha akakuja akaambia mwenye duka usipatiane chochote hadi mimi mwenyewe nikuje.
Ehe.
Hapo nilifungwa bro.
Ehe. Eh. Kaumana.
Kukaumana.
Ehe.
So ili happen hii shop ilikuwa ukipita, si unajua kiosk venye uka mkate zi upangwa hapo nini nini maziwa.
Yes. Ehe. Ehe.
So hiyo time nilikuwa na njaa sana.
Ehe. Ehe.
Na ilikuwa tukikuja lunch time tumepewa 40 minutes lunch break, unakuja upike ndio urudi.
Ehe. Mhm.
So unaelewa mambo ya primary.
True, true.
So hii time imefika, mazee home hakuna shit.
Mhm. Mhm.
Hakuna chakula.
Eh.
Mimi naye ndio huyo nimekuja.
Ehe. Hauwezi chukopa pale juu ulishaambiwa usichukue.
Siwezi kopa pale juu bana.
Ehe.
Nikapiga mahesabu zangu nikaona narudia afternoon lesson za maths na njaa.
Eh.
Hapana, haiwezi happen.
Ehe.
Nikapita kwa ile duka nikinyapia nyapia, nikachukua boflo mbili na maziwa za packet nikaingiza kwa mkoba wangu.
Eh. Eh.
Shule bana, nikaingia hadi nyuma ya maclasses pale nikakula nikakula, sasa ikakuja ikakuwa mtindo.
Ehe.
Siku moja nikakaa chini sasa sijui ni wizi.
Ehe.
Sababu sasa ilikuwa nimezoea mimi. Yes, naenda pale nachukua mkate.
Umezoea sasa. Eh. Maziwa. Ehe.
Nikasema sishikwi ndio na sishukiwi, lakini sidhani kama nafanya kitu poa.
Ehe. Ehe. Ni kweli.
Nilikuja nikajutia sana hiyo tendo na nikawacha.
Ehe. Okay.
Na mimi mwenyewe sikuwa nafanya hivyo sababu nilikuwa napenda, ni sababu ya njaa. Njaa ilikuwa imenizidi.
True, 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 true.
Yeah, we imagine unaishi familia mko watoto kama 6, then unarudi hakuna kitu, na hata ikiwa haiwatoshelezi, huwezi kula ushibe.
Ehe. Ehe. Ni kweli. Ni ya kushikilia tu.
Yes, ni ya kushikilia tu.
Ehe.
Hiyo jambo iliniuma sana bro.
But ulikuja ukawacha, the good thing.
Nilikuja nikawacha sababu nilikuja nikagundua sifanyi kitu nzuri.
Oh, okay. Ehe. Ehe.
Yes.
So do you think ni kweli kusema that saa zingine mashida hulead watu into crime? Juu sasa wewe ulikuwa ushachukua hiyo nini but ukawacha.
Very true, very true.
So tunaweza justify hiyo tuseme shida saa zingine huwa ina.
Angalia, a good example ni mimi mwenyewe.
Aha.
Njaa ilinituma niende nikaibe.
Aha.
Nisingelikuwa na njaa hata singedhubutu.
True.
Yes.
Aha.
So naweza sema shida sometimes inaweza kupush ufanye kitu kibaya.
Aha. Ni kweli.
Yes.
Wale wa maboys wako nje wanakuona siku ya leo, wameenda wao wamekapitia hadi saa hizi wameona ai, heri tu tungoje msee pale hivi tupite na yeye jioni tupate kitu ya kukula.
Naam. True. Hawa kupigana ngeta hao.
Message yako bas, message yako kwa hao wasee ni gani?
Kwa mimi naweza waambia kitu kimoja.
Mhm.
You never know siku yako itakuwa lini, sababu utaiba leo, kesho utarudi kuiba upigwe risasi kwenye kichwa na utakuwa umepoteza maisha yako.
True. True.
Na mimi kama sasa hivi huwezi jua ni watu wangapi wananitegemea. Wacha ni assume mimi ni hao vijana, na nikipigwa risasi nitakuwa nimeacha watu wangapi nyuma, nani atawasaidia wao?
True.
So ile yako kidogo ambayo unapata, hiyo ndio advice naweza kuwapatia.
Ni kweli.
Shukuru Mungu na uzidi kuomba na utie bidii. Siku zote vijana wengi huwa wameshinda, wametulia tu, wanasema ah, siku moja mimi nitaangukia tu jackpot. Jackpot haikuji hivi hivi.
Ni kweli.
Hata mimi nakumbuka siku moja, hiyo time sikuwahi jua kama atakuja kuwa Dogo Charlie mwenye at least saizi nina mapato yangu hata kama ni kidogo inanisaidia, inasaidia familia nyumbani nini nini.
Aha. Aha. Kweli.
Sikuwahi jua siku moja nitakuja kufikia level kama hii. Nilikuwa naona tu ah, siku moja hivi.
Ni kweli.
So unapata life inakuwa ngumu mpaka inakupush to that. But mimi naweza kuwahimiza na kuwaomba tutie bidii. Hustle yetu Mungu anazidi kubariki kadri tunavyozidi kuifanya.
Kweli.
Na siku zote Mungu amsahau mtu wake. Wewe sasa uangukie mita, utasahau God. Utaenda upige sherehe, ufanye nini?
Ni kweli.
But Mungu siku zote hata ukikosea anakurudisha tu, wewe rudi kwangu, mimi bado nimekusamea, omba msamaha.
Eh, true.
Like yeye hajalishi.
Ni kweli.
So ni nyinyi mnawahimiza sana waendelee kutia bidii na siku yao itafika.
Aha. Amen.
Naam.
Nasikia tu ukikosa tu siku moja parody
Niingie pale kwa matatu nianze kuhubiri na kuambia sikia.
ziki nini? Uta
Itabidi
Naona unaweza.
kabisa.
Kabla tutoke hapo life ya utotoni, as much as kulikuwa na shida kaa hizo, kulikuwa tu na uto tu shida tudogo tudogo.
Yes.
I'm sure kuna that one thing yenye huwa inakubamba sana that uli experience ama ulipitia ukiwa mtoi.
Nikiwa mtoi.
Lazima kuwe kuna experience moja tamu ulipitia.
Sasa wacha alasi nikwambie. Pale kwenye estate
Ehe,
asua, okay, unajua kuna kuanga na makundi tu ya maboys wao kuaga.
ehe,
Like naweza sema tuna age mates.
ehe,
Pale kwenye estate tumeanza kucheza, tumecheza michezo nyingi sana.
eh,
Like nimeenjoy sana kwanza kwa hiyo estate. Wazazi ndio wao suffer juu unajua wao unyeshewa kwa hiyo plantation.
ehe, eh.
Mvua ikinyesha mpewi ruhusa ya kwenda kujigama.
Ni kuendelea tu.
Hakuna, mnaendelea na job.
Ehe,
Alafu hizo ma lightning zinapiga nini nini.
ehe.
So sisi tulikuwa tuna enjoy sababu hatujui lolote. Sisi unaona at the end of the day mkate imeletwa kwa meza, si lazima tukule, tuendelee na maisha.
True, true.
Tulikuwa tunacheza sana mchezo, tukawa naingia pale estate, kuna streams nyingi, kuna Mau forest zimepita pale, tulikuwa tunaingia ndani, tunaenda tunachukua hizi kamba za miti, tuna swing, it was fun.
Eh,
Naweza sema nilienjoy sana.
ehe, ehe.
Nakumbuka siku za Krismasi. Estate pale manager walikuwa wanajitolea, wanakuja na gari zao hapo kwa estate, wanakuja wanatupatia mazawadi sisi kama watoto wa wafanyikazi wa yes.
Okay. Ehe. Watoi. Ehe, ehe.
Hiyo time tulikuwa tunaekewa movies hizi za DJ Afro, hizo zimeshika kwa kihall hivi.
Eh. Watoto kaeni chini.
Ilikuwa fun. Watoto kaeni chini.
Eh.
It was fun. Alafu ile unajua ile kuishi tukiishi na wewe estate moja na sisi ni watoto, kila siku nitakuwa nanyemelea kwenu.
Eh, eh,
Kama kwetu kila siku ni ugali sukuma wiki, na nishagundua huku kuna kuanga na chapati, huku kuna kuanga na nyama.
eh. Unahepea. Eh. Ehe.
Kila siku mimi hushinda huko. So naweza sema nilienjoy sana utoto wangu na ninafurahi, sijai jutia kabisa.
Ah. Ehe. Okay.
Ndio.
Amazing, amazing, amazing.
Kabisa.
Tutoke hapo sasa.
Aha.
But before tutoke, lazima shosh pia na guka walikuwa wanakunyorosha ukikosea.
Naam. Yes. Na slippers bro.
Eh,
Mimi hata nikikuonyesha mgongo yangu niko wacha hata na shosh bro.
eh,
Mamangu alikuwa aniue. Sijui ndio maana sikuwa napenda mamangu hata makosa kidogo tu.
eh, eh,
Sijui ni sababu nilikuwa peke yangu au nini.
eh,
Mamangu alikuwa anataka alikuwa ananitandika mpaka nilikuwa naambia shosh, shosh, uko sure ni yeye?
eh, eh. Uko sure huyu ndo mamangu?
So ndo nikaja nikapewanga story sasa za madhe.
Eh, eh, eh.
Okay, sisemi nilimchukia but naweza sema ilinishusha kidogo hadi nikampenda Shosh zaidi.
Okay. Aha, aha,
Shosh alianza kunihadithia akanipea story zangu na baadaye mama pia alikuja akanipatia story zangu.
eh, aha, aha.
Mama akaniambia alipata mimba akiwa shule, mimba yangu sasa.
Okay. Aha.
Alipopata akiwa shule alipatwa na stress zaidi sababu hakuwa ready.
Ah. Aha.
Na hadi wa leo ni mara ya kwanza, this very exclusive, simjui baba yangu aliyenizaa, simjui kabisa.
Aha. Aha. Okay.
So mamangu ananiambia aliponizaa ilimpea stress sababu hadi huyu jamaa alimtoka, na alipomtoka ikawa sasa ni yeye anitoe.
Aha. Ah, la. Aha.
Ananiambia alijaribu kila kitu.
Okay. Aha.
Shosha anamwambia ukijaribu nitakufunga, but you know, yes, she tried it several times.
Ile kwa boat. Aha. Aha.
Yeah. So when I got that story, Iliniuma sana.
Wow. Aha. Aha.
Alafu pia nikakuja kuona nikiwa mdogo venye alikuwa ananichapa. Sasa ndio hizo memories zio nikujia.
Aha.
Alikuwa ananichapa ni kama mimi si wake.
Ah. Aha.
Mpaka yeye mwenyewe alikuwa anakuja ananiambia, wewe hata uko na bahati wewe. Mimi nilikuwa nikuue. Unaelewa ile ukifanya makosa kidogo tu umevunja kikombe jikoni maybe anakusomea na like nilikuwa naona ni kama ni curses napokea.
Eh. Aha. Anakutandika. Aha.
So nilipenda sana shosho yangu sababu alikuwa ananielewa, tulikaa na yeye, alikuwa ananisikiza.
Okay.
Akanitreat. Ni hata kama nilikuwa naona sina brothers na sisters, akanitreat kama mtoto wake.
Aha. Kama mtoto wake sasa.
Nikaja nikampenda zaidi.
Okay. And now that we ni msee, tunaweza sema as much as we ni kijana mdogo, but we saizi ni msee mature.
True.
And unaelewa that situation labda madhe alikuwa msee alikuja akacheza akahepa.
Sure.
Uko na hiyo bitterness that wewe ulikuwa una try kuniabort. Hiyo bitterness ulikuwa nayo kitambo bado iko ama ulisha get over hiyo?
Okay. Unajua mkiwa na mgogoro kwa familia siku zote mna solve at your own level.
Eh, ni kweli.
So mimi nikiwa mdogo sikuwahi jua ila hadi nimegrow grow ndo nikaanza kupewa hizi story.
Aha.
After, unajua ukiwa primary sawa, ni mtu unaweza ambiwa anything.
Eh, eh.
So hapo ndo nimeanza kuambiwa, bro kulienda hivi na hivi, hivi na hivi.
Eh.
Nikaanza kupiga ile picha mazee. Ndio maana nilikuwa na suffer hivi.
Aha. Aha.
Mamangu ananifanya hivi na hivi.
Mhm.
Nikakuja mimi mwenyewe nikajiconsole, nikaomba Mungu sana, nikamwambia maybe alifanya hivyo sababu pia ilikuwa imempatia ile stress nini, ye pia anataka kumaliza masomo yake.
Ni situation. Aha, aha. Aha.
Mimi nilikuja nikamsamea mamangu.
Okay.
Na saizi kila kitu iko poa, though hatukutani sana kama ninavyokutana na shosh.
Aha. Na shosh. Okay. So mko fiti lakini wewe una feel vitu na shosh ziko better than.
Yes, but tuko poa. Kila kitu iko poa kabisa. Hata watu wanaonijua wenyewe ukiwauliza, wanaojua nyumbani, wanaonijua vizuri, watakwambia huyu jamaa ako close sana na nyanya yake kuliko mama yake.
Aha. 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 Kuliko madhe.
But mimi nawapenda wote na nawapenda tena sana.
Okay. Okay. Aha.
Yes.
Umetupatia exclusive hapa na ukasema hata hujawahi jua budako. Yeah?
Kabisa.
Maybe message moja unaweza kutana, ukikutana na yeye leo unaweza mpiga nayo message, inaweza kuwa gani? Ile kitu unaweza taka kumwambia. Juu labda hata yeye anakujua. Of course pahali umefikia saa hizi East Africa una trend kila siku, lazima anajua.
Sure.
Oh.
Kwanza kabisa nikiwa pale kwenye estate bado, it happened one time, there is this man alikuwa ananifuata sana nikitumwa kwenda Regorego kushiaga mahindi.
Aha. Aha.
So hii umbali ilikuwa kama ya 200 meters, 200, 300 meters from home kwenye nilikuwa naenda kushiaga mahindi ya kupikia ugali.
Aha.
So nilipokuwa naenda nilikuwa nakutana na jamaa fulani Mkisii.
Aha.
Ananiambia, "Mazee, nataka tuongee. Unajua mimi ni baba yako, mama yako hataki kukuambia."
Aha. Ah.
Bana, mimi nilikuwa at my nilipofika class 5 nilikuwa nimejiambia hata akakuja aje.
Eh.
Hadi sasa hivi hizi shida zote nimepitia nini nini, mimi sitataka hata kumuona like so nilikuwa nimejiambia akikuja sitakuwa ready kumpokea sababu at the end of the day sioni umuhimu wake kwa maisha yangu.
Eh. Ehe. Ehe. Aha.
So huyu jamaa alikuwa ananishtua, alikuwa ananisumbua sana. Nikawa siku moja najiambia nieleze hii kitu kwa nyanya yangu ama ndio italeta pressure mob sana.
Mhm.
So aliendelea hivi mara ya kwanza, mara ya pili.
Ehe.
Sasa siku moja akatupata na nyanya yangu tukitoka wenyewe.
Ehe. Eh.
Kapata kumbe hata wanajuana. Sasa unajua walikuwa wanawake estate moja.
Eh, ehe.
Ile kujuana, nikaona shosho yangu akaniambia tutangulie mbele. Nikajua tu ni ile story wanaongea, hataki nisikie.
Mhm.
Sasa huyu jamaa kumbe si eti ni baba hata aliyenizaa.
Ehe.
Okay, sijawahi pata ukweli kabisa, but kulingana na shosho hajawahi nidanganya.
Hujaipata ukweli kabisa. Mhm. Okay.
Yes, shosho hata hakuwahi taka tuongelee hiyo story.
Aha. Aha.
Nasikia ni ile tu nasikianga walikuwa wamedate na mamako and stuff.
Aha.
So yeye anafikiria ako na hizo rights za kukuown kama mtoto wake.
Ah, okay.
Tuachane na hayo.
Aha.
Tukimzungumzia babangu mzazi kokote aliko hata saizi, naweza mwambia mimi naweza sema asante sana kwa kunizaa.
Aha. Eh. Okay.
Though majukumu hukuyachukua uliachia wengine, na pia nakuchukia sana kwa sababu ulitoroka.
Mhm.
Na maybe pia haikuwa makosa yako, mimi nimekusamehe. But uchungu nilionao sasa hivi
Mhm.
ni wewe kuja kujitokeleza wakati kama huu, wakati ambapo sikuhitaji kabisa.
Mm. Mhm.
Wakati nilikuwa namhitaji hakukuja. Sasa hivi hata sina haja naye.
Saizi so at
Like hata kuna time nilikuwa nimeset mind yangu nitafuta baba yangu mpaka nimjue, nijue ni nani.
Aha. Okay.
Siku hizi sina hata si shughuli. Mimi najua nyanya yangu ndo baba yangu ndo mama yangu, niko na mama yangu ni, like Maisha mimi niko tu sawa.
Wewe uko tu sawa. Okay.
Yeah, na feel tu niko poa kabisa.
Labda experience kama hizo umejifunza nini?
Aha.
Sababu bado sasa we ni kijana.
True.
Sasa uko kwa hiyo zone sahii wa mresh tumresh tumresh nini nini. Hiyo experience yenye umepitia imekufunza nini?
Aha. Hiyo experience imenifunza kutokimbia majukumu.
Okay.
Yes.
Aha.
Imenifunza kukuwa responsible.
Okay.
Unaona ile upendo ya baba yenye nilikosa,
Aha.
mimi saizi siwezi taka ihappenie mtoto wangu kokote.
Mhm. Mhm.
In any case happen, yes, nina mtoto mmoja na majukumu yake miwe angalia sana.
Mhm. Okay.
Yes, na nataka ku make sure kabisa ako poa, ile love yenye nilikosa mimi nampatia.
Aha. Mhm. Okay.
Unajua mimi ni binadamu, lazima naona hey, baba yule, hata kama sikupata hiyo upendo wa baba, naangalia kwa wengine kwa kuiga mfano.
Aha.
Hey, baba yake anamtreataje, vipi vipi.
Okay. Aha. Aha.
Mi utaka ku make sure akiwa mgonjwa mpeleke hospitali nini nini, kila kitu nimekuwa poa kwake.
Aha. Mhm. Mhm. Okay.
Yes.
Ah, amazing, amazing, amazing. And of course umetuangushia ingine hapo that uko na mtoto mmoja.
Naam.
Ni mtoto mnaonana naye kila siku ama ni mtoto ako na mama yake ama
Nakuona wewe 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 wewe, nakuona wewe. Paparazzi.
lazima Reke Ciume Na Ene, lazima tujue.
Ni mtoto wako na mama yake.
Okay.
Naweza sema tuna co-parent, like tunasaidiana majukumu.
Okay. Ah. Ehe. Lakini majukumu hujahepa wewe.
Na majukumu sijaepa kabisa.
Wewe uko pale. Wewe uko available when needed.
Niko pale na kila mi make sure tunakutana, hata si muda mrefu, si upatana sana.
Aha. Okay. Ehe. Ehe.
Na most of my time nikiwa free, hata nikiwa off duty, mi hupenda sana kuenda kuchukua, tunaenda tuna hang out.
Ehe. Okay.
Yeah.
Nafikiri huenda nikaona status zako moja mbili, siko sure, lakini nafikiri nimemuona.
Umemwona eh? Umemwona mahali? Ndio hiyo sasa.
Eh.
Ndio huyo sasa lasi.
Sasa hii imebidi tuingie mpaka sasa kwa hii topic na nilikuwa nimeisave for huko mbele.
Ndio naona.
Meaning Dogo bado hajaoa ama ameoa?
Naweza sema Dogo bado hajaoa.
Ehe.
Lakini bado niko katika
Ehe. Katika mutaratara.
mahusiano. Yeah. Wewe. Oh, naweza ingia jikoni sasa, mimi niko tayari kabisa.
Tuko jikoni bado.
Ona?
Kwanza hii story ndo hata moto.
Ama hapa panaitwaje huku? Huku panaitwaje huku?
Hii story hata ndo vile inaiva.
Kabisa. Wacha hivi.
The question is, Dogo, tukiivisha food, wacha pia tuivishe hii story juu niko sure wacha ziive zote at once.
Naam. Ziive zote at once. Kabisa. Ndio tunapokula pia wale wanakula.
Wanakula. True, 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 true. The question is, yeah, uko kwenye mahusiano, yeah? And uliye naye katika mahusiano,
Naam.
kwanza anajua uko na mtoto?
Yes, anajua.
Anajua.
Me, I'm a very transparent guy, so I make everything clear so that asipokuwa poa nayo asikuje kunikosanisha pia na familia.
Okay. Aha. Aha.
So sitaki kurudi penye babangu aliniacha huko.
Okay.
Sijui kama unanipata.
Ehe. Ehe.
Nataka majukumu yangu niyatekeleze upande hii mwingine, na hata kama niko upande huu mwingine pia akuwe anajua, na kama hata abide na hizo rules nimwachilie roho safi tu, nimwambie ni sawa basi, mimi naona nimefungika pale, huko siwezi toka, bora tuachane.
Okay. Ehe. Okay. Ehe. Eh. Bora tuachane. Eh. Eh. So kama unaye inamaanisha yuko sawa na hiyo.
Kabisa, na anafurahia pia.
Okay.
Yes.
Ni so obvious, but let me just go ahead and ask this, yeah?
Okay.
Ni nini unataka kufanya tofauti katika malezi ya mtoto wako ama nini kwa life ya mtoto wako? Nini tofauti na yale uliyopitia?
Tofauti na yale niliyopitia.
Yeah, I know ni obvious but wacha itoke na mwenyewe.
Okay.
Ni nini unatarajia labda kufanya tofauti, ikuwe tofauti?
Kwanza kabisa,
Mhm.
ningependa kuspend the rest of my life with my mtoto wangu, na majukumu yote ambayo baba yangu mimi hakutekeleza kwangu, nataka ni make sure nimemtekelezea kulingana na vinye Mungu amenibariki.
Aha. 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 Okay.
Yes.
Aha.
Nataka ni make sure kwanza huyu mtoto anapata maisha nzuri, na maisha nzuri nazungumzia akigonjeka, niko pale, anafika hospitalini nini nini.
Aha. Aha. Uko pale. Aha. Aha.
Then kifika wakati wake wa kwenda shule pia,
Aha.
Uko pale.
Si unajua ni mimi sasa mahitaji hapo. School fee nini?
Ni kweli, ni kweli.
Kwanza hiyo very kwanza niko almost sijui itakuwaje.
Hiyo ndo ngori.
Okay, but kulingana na experience ambayo nimepata pata, kila kitu ni possible.
Ehe.
Yeah, hakuna kitu ngumu.
Ni kweli kila kitu. Plus unajituma.
Yeah. Plus najituma.
Unajua hiyo ndo hiyo ya muhimu zaidi, unajituma so.
Yes. So hadi imeniweka before hata hiyo majukumu nilikuwa kwa ile state ya mazee, mi bado ni boy, bado nateseka nini mazee?
Aha. Aha. Ehe. Ehe.
I still have time. But sasa najua kuna mtu ananingoja.
Ni kweli. Aha.
Mimi mwenyewe ndio huyu najihitaji.
Aha.
Niko na familia sasa, mafans wangu pia wananihitaji.
True.
So najituma sana na make sure namuomba Mungu kila siku, namwambia mazee azidi kurefusha maisha yangu.
True. Aha. Aha. Fungua
Yeah, inyooke kabisa.
Haki. Bado wewe ni dogo.
Mimi ni dogo bado.
Wacha nikuulize hivi. Una advice madogo wenzako, vijana wenzako pale mtaani kuingia kwa uzazi mapema ama juu sasa wewe umeonja, unaijua.
Naijua vizuri.
Advice yako ni gani kwa vijana?
Alasi, unajua hii ni kitu ambayo kila mtu anajiamulia.
Ehe. Ni kweli.
Usikimbilie uzazi kama unajua hauwezi lisha mtoto wako ama familia yako bana.
Ehe. Na,
Make sure kwanza unajikuna kwenye unaweza.
kweli. Ehe.
Sababu mi naweza sema
Mhm.
hata kama sikuwa nime expect, nilikuja kupenda baadaye.
Ehe. Okay. Aha.
So nilijipata kwa hiyo situation na nikaona si naweza jituma na ni make sure kila kitu iko sawa.
Aha. Ehe. Ehe.
Ni kama kuzama hapa. So the best advice naweza patia wasee ni kama unajiamini na unaona uko ready, pita nayo.
Aha. Yes. Aha.
Mimi kulingana na mimi nilitaka hivyo at my early stage so that pia ni enjoy life yangu na generation yangu.
Okay. Aha.
Sijui kama unanielewa?
Grow ukiwa bado kijana.
Yes. Nikiwa bado boy boy.
Usipeleke shule visiting uambiwe.
You never know, pia naweza kula yao.
Ni kweli, ni kweli.
Naweza kula yao pia.
Harusi lini basi?
Nyi msijali. Kila kitu kiwa ready, mipango saizi bado unapanga panga, lakini kila kitu kiwa poa, nyi mtajua tu.
Ehe.
Kwanza wewe mdaku nambari 1 wewe, utakosaje kujua? Wewe mdaku wewe tunakujua.
Mi si yule mtu wa chai mimi. Mimi hata hapa nakunywa juice. Watu wa chai wanajulikana.
Wanajitambua wenyewe.
Watu wa chai pale IG.
Alasi.
Wanajulikana. Kando na hayo, juu sahii tushajua life yako at least vile umegrow, hata tumekaa tukajua hata the situation as it is.
Yes. Yep.
And tukuje sasa kwa umeingia kwenye mziki. Hata before uingie kwenye mziki, hii passion hii imekuja wapi?
Naam.
Wewe kwani hauchuni majani chai huko? Wewe badala uchune majani chai wewe ni mziki.
Alasi, wacha nikwambie. Nime insist kukuja huku kuchekesha watu. Alasi, kitu ili happen, wacha nikuchekeshe. Mimi mwenyewe nimelelewa kwa majani chai, lakini hata sijui kabisa. Sijui kuyachuma hayo majani.
Kweli?
Sababu mzazi wangu siku zote alikuwa ametuweka ile life ya shosh.
Aha.
Sasa namzungumzia shosh, naweka ile life ya acha niwatafutie karo, mimi mtanitoa huku penye niko siku moja.
Aha. Ah.
Na ndio kukue hivi siwezi taka muingie kwa majani.
Muingie kwenye.
Alafu pia nafurahi sana kwa sababu hiyo kampuni haikuwa inaruhusu under 18 kuingia kuwork kwa hiyo plantation.
Kuingia. Ah.
Yeah, so hii ilitusaidia sana.
Aha.
Before nasikia kitambo sana enzi za mama zetu. Sasa mama yangu akizaliwa ulikuwa unaingia huko hata ukiwa 7 years.
Aha.
Unaingia ulikuwa unapiga unachuma chai huko, but sasa kulikuja na masheria, unajua kila time kila kitu ina change.
Ala. Aha. Aha.
Sheria ikakuja,
Aha.
wakachange kila kitu mpaka wameweka 18 years plus ndio wanaweza ingia pale kuajiriwa.
Aha. Okay. Aha.
So hiyo ilinisaidia sana.
Mhm.
Mimi mwenyewe personal sikuwahi taka kuingia kufanya ile kazi kwa sababu haikuwa kazi.
Ulikuwa na dreams bigger zaidi.
Nakumbuka mazee wazazi walikuwa wanakuja, unajua Kericho is an island.
Aha.
Is an island. So unapata mvua unyesha huko kila, alafu baridi iko huko, na wewe unaamkia saa 12 unaingia kwa majani chai kwenda tena, ni majani chai yenyewe imeshika unyevu unyevu.
Kuna aha, aha.
Ni noma. Mimi nilikuwa naona ile life na haki ya Mungu, hata kama ni usiwahi ruhusu niingie kwa, wanakuja wanatetemeka.
Uingie pale baridi.
Hiyo maisha ilikuwa ngumu, sikuwahi tamani kabisa.
Kuna siku kukasnow huko
Yes.
na ni Kenya.
Na ni Kenya. Kericho ni kubaridi sana. Huko ni baridi sana.
Haya basi, passion ya mziki Imetokana wapi?
Passion ya muziki sasa imeanzia Kapsongoi Primary.
Eh. Ehe.
Kuna hao walimu walikuwa wanakuja teaching practice shule.
Ehe.
I remember I was in class 3 nikipiga vibuyu.
Ehe.
Nilikuwa drumist.
Eh, drums kama drums, eh.
So nilianza kwanza church.
Mhm.
Nililelewa katika kanisa ya church. Mimi ni Mkatoliki.
Ehe. Okay.
So nilikuwa nalelewa church. Ile talent yangu ilikuwa inanikimbiza sana kwa instruments za church hizi za kupiga ngoma nini nini.
Aha. Eh. Ehe.
So nilikuwa na enjoy because it was the only place nilikuwa napata drums, keyboards nini nini.
Ehe. Ehe.
So nilikuwa nimespecify kwa drums. Mimi nilikuwa napiga ngoma ya kanisa, bro. Hadi nilikuwa napokea sijui venyewe vitu vichenjanga.
Eh, watu wanatii.
Vitu vichenjanga.
Ulianza na roho.
Kamaliza na mwili.
Wewe ndo uliimbiwa hiyo.
Sasa lasi hiyo time nikiwa pale
Eh. Eh.
nilikuwa napiga ngoma sana before hata nitambue naweza imba.
Aha.
Nilikuwa najua mimi siku moja nitakuja kuunda mabeat zangu, nilikuwa nikuwe producer.
Eh. Aha.
So nilikuwa naona na enjoy sana.
Aha. Eh.
So katika ile harakati nikirudi shule weekdays, nilikuwa sasa narudi nyuma, kulikuwa na kikabati kikubwa kwa nyuma ya darasa.
Aha. Mhm. Mm. Okay.
Alafu kulikuwa na vibuyu hizi twa 10 liters.
Aha.
So every time ya games ama breaks time, mimi nilikuwa nasonga huko ngoma za kina Malo, kina Matonya, kina Anita hii.
Aha. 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 Eh.
Nilikuwa napiga from one mpaka mwisho. So people were like, watu walikuwa wanapenda nini.
Aha. Aha.
So ikifika ni time ya entertainment, every Monday, Wednesday na Friday tulikuwa na assembly shule.
Eh. Okay.
Mimi ndo I'm in class 3 but nishawekwa already, mimi ni entertainment leader in class 3.
In class 3.
Yes.
Wacha.
Because nilikuwa naimba na ninajipigia ngoma, ngoma naongezea kibuyu ama kabati hiyo kubwa hivi.
Aha. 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 Eh. Aha.
Ikafanya nikakuwa celeb shule.
Okay.
Kila mtu sasa ananiheshimu, like unaelewa ile talent sasa wakaanza kunicompare na kina Malo.
Eh, eh, ehe. Ehe.
Hey, mazee unaimba fiti mazee.
Ehe.
Siku moja ukiomoka hata saa hii siwajui, hata nikiona masura siwezi wakumbuka.
So uliomoka. Kile walikuambia usifanye, ulifanya.
Wapi?
Wewe uliomoka ukawasahau.
Kuna makosa moja mafans hufanyanga. Wale watu uliokuwa nao kitambo hawakutafutangi hadi ile time wanaona uko umeanza si kuomoka, umeanza kuonekana onekana at least mtandaoni sana sana unakaa vizuri nini.
Ni kweli. Umeomoka sasa. Ehe. Ni kweli, ni kweli. Naelewa vile unasema.
Exactly.
Eh.
So watu kama hao ndio wanaturudisha nyuma.
Mhm. Okay. Na muziki sasa, sasa ile ushatupatia background. Ile time sasa utaamua, sasa wacha tupige hii kitu.
Yes.
Utajipataje studio siku ya kwanza?
Sasa after form 4 nimerudi sasa kama mtu wa kawaida sasa.
Aha.
Wewe hujui uende wapi?
Hauna form, hauna rada.
Juu hauna form, hauna bro, umebeat. So unajua after form 4 venye kukua.
Eh. Aha, najua.
Sasa hiyo time wale mankonyo wanakuambianga we maliza tu shule nitakuconnect na hawaongei hata hiyo time hawako, mpaka unaanza kujiuliza ai, kwani wale mankoa wewe ukimaliza nitakuconnect walienda wapi?
Aha. Eh. Na kuunganisha na Bahati.
Bro, mimi nilikuwa nimelelewa kwa familia ya maisha ngumu, so ilinibidi nimejitolea mimi mwenyewe.
Eh. Okay.
Hakuna mtu, okay, watu kadhaa kwa familia walikuwa wamejaribu jaribu, but ilinibidi nimejitolea mimi mwenyewe nikasema wacha nianze kutafuta venye naweza hustle mwenyewe nione at least maybe naweza better maisha yangu.
Aha. Mhm. Yes.
Hiyo time sasa mziki imeshika juu nilienda primary tukaenda music festival nachukua number 1, number 2, high school the same.
Eh. Aha. Aha.
Sasa high school ikakuja, unajua ni platform nyingine kubwa kuliko hata ya primary, ikanijenga zaidi.
True, true, true. Eh.
So ikapata sasa nimekomaa kimziki, na hii tabia ya kubadilisha mziki ya watu ilianza kitambo sana.
Mhm. Eh, sasa hujaanza juzi.
Ilikuwa sijaanza juzi, nilianza kitambo.
Eh. Aha.
So unapata nilikuwa nafaa ku entertain kwa assembly na kuna teacher wa on duty.
Aha.
So nilikuwa na make sure teacher tabia zake wanafunzi wote wanajua.
Mhm.
So hizi tabia zake, character zote nitakuja nichukue ngoma ya Diamond.
Eh. Eh.
Siendi amesimama hapo anahutubia, anatoa hotuba kwa wanafunzi.
Eh.
Yeye sasa ndio ni kitu entertainment na muendea kwanza.
Unaigeuzia. Aha. Eh.
Si mimi kuna mwenye ananichezea ngoma pale.
Eh.
Naanza sasa namtukana.
Eh.
Hapo ndo nilikuwa napata chance mpaka ya kutukana mwalimu. Namtukana, wanafunzi wanacheka. Wakishacheka hapo ndio furaha yako. Ukitoka hapo bro, chelewa kidogo, huyu mwalimu atakuvunja. Mr. Dison, I'm speaking, ni wewe naongelelea.
Mr. Dishon was a very arrogant teacher. Let me say that. But then ni fan wangu. Mpaka leo ananifuatilia.
Eh.
Thank you so much Mr. Dishon kama una watch, na najua lazima ata watch.
Eh. Eh.
Mwalimu alikuwa ananichukia juu nilikuwa namchongoa sana na mangoma zangu.
Eh. Eh.
So nilipomaliza high school ikabidi sasa nitafute nitadu.
Eh. Eh.
Job huku nje zimeadimika bro.
Eh.
Unaambiwa connection, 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 hakuna connection.
Hakuna.
Ni wewe mwenyewe utoke uone venye utabeta maisha yako.
Ehe. Ehe. Kweli.
Mimi kitu ya kwanza nilisema mjengo.
Ehe.
Yes.
Ushapiga?
Ai, ai, ai. Pesa ya mjengo ndo niliingia nayo studio mara ya kwanza.
Eh.
Yes. So nimekuja nimepiga mjengo Kericho pale.
Ehe. Ehe.
Place inaitwa Kapsoit.
Eh.
Wasee mnajua hiyo Kanga, there's a building pale inaitwa ni ya kampuni ya unga.
Ehe.
Kanga building.
Ehe.
Tumejenga hiyo nyumba ni kubwa. Bro, nilipiga hiyo kazi siku ya kwanza nasikia mgongo.
Unaona hapana.
Nitaendelea kweli?
Eh.
Nikaona hapa sitaendelea.
Ehe.
Nikajitia moyo nikasema
Ehe. Itabidi
itabidi tu sababu saa hiyo huwezi rudi mazee kwa madhe tena ndo ushosh mazee pia yeye life sasa inazidi kumlemea.
kwa shoshe. Ehe. Ni kweli.
Mimi nikaona hii imekuwa ngumu hii.
Eh.
Sasa nikaingia, nakumbuka hiyo time sija settle vizuri na nataka kutoka home.
Ehe. Eh. Ehe.
Sasa kwa shosh nianze kujiishia solo.
Eh.
Juu pesa kidogo kidogo ya mjengo imeanza kunipiga akili.
Eh.
Imeshaanza kunionyesha ati unaweza peleka.
Pesa kidogo inakuonyesha vile umeomoka.
Ishaanza kunionyesha venye naweza peleka mrembo out na ni pesa ya mjengo.
Eh. Ehe.
Nikapiga hiyo mjengo kidogo kidogo nikaona ni ngumu sana.
Ehe.
Nilikuwa nafanya hii mjengo nipate at least pesa ya biashara, nifungue biashara ya viatu.
Ehe.
Nikakuja nikaona the best thing ni kufungua biz, na biz yenye nitafungua inafaa ikuwe biz yenye at least itakuwa inaniletea.
Ehe. Ehe.
Nikafikiri hii ni biz gani hapa? Unaweza kuwa na pesa lakini hujui ufungue biz gani.
Ni kweli.
Yes.
Mhm.
So ni wewe mwenyewe upige ma calculations zako ujue ni nini itakusaidia.
Mhm. Ni kweli.
So hiyo time nimepiga mjengo, nakumbuka wiki ya kwanza tulikuwa tunalipwa kila wiki. Wiki ya kwanza warembo, mihadarati na pombe.
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Lakini niliwacha. Niliwacha. Wiki ya pili naona naumia na sisongi.
Eh.
Hata kwa nyumba ni nalala chini nini, na nyumba yangu ni ya 800, lakini hata ilikuwa ikifika end month tunagombana na landlord vibaya sana, ka single room.
Ehe. Eh. Ehe.
Kakuja nikaona hapana, hapa ni ngumu.
Eh.
So nika make sure na sacrifice kabisa wiki tatu. Kapata pesa ya mjengo ya wiki tatu.
Eh. Unaweka.
Kulikuwa na boy wangu, boy fulani wa ni cousin, alikuwa amesomea beauty and cosmetics.
Ehe.
So nikamwambia unichukue maziwa nipeleke hii shule yako, nisome some hizo vitu.
Okay. Ehe. Eh.
Akanichukua nikajifunza mambo ya nail art, kuchora tattoo, kupodoa warembo.
Ah. Ehe.
So mimi nilikuwa na deal specifically na warembo.
Beauty. Ah.
Yes, beauty.
Ehe.
So akanifunza, nilipomaliza nikaona kuajiriwa ni noma.
Ehe.
Nyeri nijiajiri juu niko na idea kidogo.
Eh. Ehe. Ndo upate.
So mimi nilikuwa napiga raundi mwenda, nilikuwa nachukua hizo ma nail polish, nazibeba, nazunguka nikitafuta warembo.
True. Ehe. Unazunguka ukitafuta warembo.
Na nashukuru Mungu sababu mimi na warembo tulikuwa naingiana.
Ehe. Eh.
Nilipojaribu mmoja, sasa alikuwa anachukua namba ananipigia anytime.
Ehe. Ana. Ah, networking.
Hiyo ndo kazi sasa nilikuja nikakaa nikaona at least nikasonga kwa nyumba ya 1500 at least.
Ehe. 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 Eh.
Hapa niko fit.
Unasonga tu.
Nasonga tu pole pole.
Ehe.
Hey, 1500 nikalipa mwezi ya kwanza, mwezi ya pili, nikaona hapa hii mambo si mzuri.
Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Ile pesa ikaanza sasa ikaanza kukosekana kabisa.
Eh.
Alafu hii kazi nilikuwa nafanya, unajua ni kazi ya ni sijui inataka climate nini.
Ehe.
Sasa nilikuwa nime specialize sana kwa makuch Cutex na hizi.
Ehe. Ehe. Ehe.
So nikaona hii kazi inataka sana weather. Wakati wa mvua watu hawapaki.
Eh. Eh.
Juu wanavaa ma closed shoes nini nini.
Eh. Eh.
Nikaamua sasa, nakumbuka Kericho mvua ilikujanga ikaanza kunyesha ile bro, hata kuenda sasa kutembea tu peke yake noma.
Eh. Ni ngori. Eh.
Nikafikiria nifungue kibezi.
Ehe.
Hiyo base naye ndio ufungue mazee inahitaji do.
Kweli.
Haikumake.
Ehe.
Nikarudi tena mjengo. Juu saa hii kazi imeisha. Weather iniruhusu kufanya hii job.
Ni kweli. Ehe.
Nikarudi mjengo. Watu na kumbuke nikitoka mjengo, huyu jamaa alikuwa hata sikumwambia mwenye alikuwa amenitafutia foreman.
Ukanyenyekea. Eh.
Tulikuwa tunaitwa foreman.
Ulitoka tu. Eh.
Nilitoka tu.
Ehe.
Sasa niliporudi pale akaniambia wewe tunakupea kazi unacheza. Sasa ile so walikuwa wanadharau kazi. Ile ni kazi gani unaenda kufanya? Unapaka wa mama surely.
Eh. Eh.
Nikamwambia mazee ile ndio kazi nilipenda mazee. Na nashukuru sababu sikuwa naumia kama hii.
Ehe.
So nikamwambia tu kweli, but alikuwa beste, akakuja kaniruhusu nikarudi tena.
Eh. Ehe. Okay.
Kurudi hiyo kazi Ika happen tena contractor ameisimamisha bana.
Mhm.
We, noma.
Ala. Ehe.
Sasa nikakumbuka kuna anti yangu alikuwa anakaa alikuwa ameolewa Kiambu.
Okay.
Alikuwa anafanya kazi ya kuuza mandazi.
Ehe.
But sasa anapika mob, ana distribute kwa maduka.
Ehe. Ehe.
Hiyo time yote
Eh.
bado nazunguka tu. So nikaongea naye, akaniruhusu niende kumtembelea, nimsaidiange hizo kazi sababu anaweza kuwa akinitolea.
Aha. Mm. Mhm.
Mtu asiwahi kudanganya uende kukaa na relative yako unamfanyia kazi.
Mm.
As long as you eat there, you sleep there, that's your payment.
Yeah. Yeah, hakuna payment ingine.
Yes, hakuna payment ingine. So nilipiga hapo karibu miezi 3. Nikaona hata ile pesa ya mjengo ni heri.
Eh.
Sababu hapo nilikuwa napewa, so unakula, okay, it's good, unakula, unalala fiti, unafanya nini?
Ehe. Unakula, unalala. Ehe. Na sasa hauna ya mfuko.
But hii job ilikuwa ngumu, alafu hauna ya mfuko, hauna hata time yako ya kuenda kufanya nini.
Ehe.
Mimi nikachoka bro.
Ehe.
The same same place kuna boy fulani anaitwa Njoroge, is my best friend.
Mhm. Ehe.
Huyu Mike alikuwa related kwa hiyo village. So huyu jamaa akakuja kunichanua, akaniambia bro, wewe unasaidia anti yako hapa mazee, alafu wewe unajua unazeeka. Hiyo kitu iliniuma, nilitaka nililala yenyewe nazeeka na nafanyia watu kazi.
Ehe.
Mazee akanichanua, unaweza kuwa na do? Nikamwambia sina do. Unataka kama ngapi? Unaweza kuwa na kama 2000 hivi.
Ehe.
Nikamwambia hapa nikiangalia simu yangu naweza kopa ma loan apps kadhaa hapa wanijenge.
Ehe. Ifike eh.
Wananipea punch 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 punch. So nikatafuta kama 4 hivi.
Ehe. Ehe.
Naweza taja ama
Zitaje tu.
Branch, Tala na ilikuwa Mshwari ama ni gani?
Ehe. Eh.
Walinipatia tu loan 500 500 ikajaza hii 2K.
Ehe.
Tukanunua unga tuanze kupiga samosa zangu sasa.
Eh. Self employment.
Kaka, nakuambia self employment.
Ehe.
Yeye mwenyewe
Ehe.
ajui kabisa ajui kuunda hizi samosa.
Ehe.
Tuliunda ya kwanza tukaweka chumvi na hivyo tu ndio chumvi ikazidi, ilikuwa hii ya kuweka viazi nini nini.
Ehe. Eh.
Tukachoka nayo juu ili to both the first time.
Ehe.
Nikasema sasa nikaanza kupiga tena hesabu, manze mimi nitafanya nini? Nikamwambia auntie yangu manze nitafutie fare, nataka nirudi Kericho.
Ehe. Ehe. Umerudi Kericho na deni.
Nimerudi Kericho na mpaka leo hiyo line hata siitumia, hata sikumbuki ni namba gani. Mpaka I guess hata niko CRB ni venye sijui. Sababu sijawahi lipa hizo 2000 hizo, sijawahi kabisa, niko na new number.
Ehe. Ehe. Ehe.
So niliporudi Kericho sasa hapo nikaanza kumwambia maze hapa life ni ngumu.
Ehe.
Tadu nimejaribu kote kote, left right and center nini nini, but vitu haziwork.
Ehe. Hazijipi, haijipi
Then nikaamua kurudi sasa kwa weather imerudi rudi, nikaamua kurudi kwa ile ya kwa makucha.
kwa makucha sasa.
Hiyo at least nilikuwa si eti ni pesa nyingi, but nilikuwa naona mjengo unafanya 500 per day, but hii ingine nilikuwa napiga hata 1200 per day na nimekula lunch nimeshiba, ni kazi yangu, naingia nikitaka.
Ehe. Ehe.
So nilikuwa naingia napiga watu asubuhi, ikifika kama saa 4 naona niko na 1200 yangu, acha niongeze kidogo.
Ehe.
Kitambo ifike saa 6 niende pale nikule kilunch changu, nyeshea hivi kidogo, chapo ndengu beans nini.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nikiingianga movie sasa ni watch DJ Afro mpaka saa 11 nirudi mtaa, nichukue omena yangu na avocado hapo hivyo kidogo, nirudi ghetto kwa singo yangu, nijipikie nilale, kesho tena niamke.
Eh, ukawa umetulia. Ehe. Eh. Ehe. Kweli.
So nikapiga hiyo mahesabu, hii ndio kazi ilikuja ikanisaidia sasa.
Mhm.
Hiyo time sasa kuna dem anaitwa Feitol.
Mhm.
Ako studio inaitwa Lion Media, it's a production house pale Kericho.
Mhm. Mm.
Sasa sikuwahi jua kama Kericho kuna studio nzuri ya mziki.
Eh.
Hadi niliposikia sasa Radio Maisha siku moja, nilikuwa nasikia interview tu.
Ehe.
Sikia Baby Love cover.
Eh.
Sasa, producer amefanya hii kitu fiti, alafu dem ameimba fiti but ni kwa Kikale.
Kajiuliza. Ehe.
Nikachukua hiyo namba ya hiyo studio, nikapiga, mko wapi?
Ehe.
Ati tuko hapa Litein. Nikamwambia Litein hapa eh.
Eh.
Mna charge ngapi audio? 2500. Nikamwambia 2500 eh. Nilihustle hiyo do na hiyo wiki moja nika book studio nikaenda.
Mhm.
That's where sasa nilianza kuchukulia mziki seriously.
Okay.
Kufika pale, alasi naona leo tukila hey.
Ehe. Tusikule makaa. Tafadhali usichome food. Usichome food.
Hapa hata wacha wasione, hata wacha wasione, wacha wasione.
Lakini inakuja, inakuja, inakuja.
Hapa ni kubaya. So hiyo time ndio imekuja inapata naingia, nikafika Lion Media, nika book session, nikaenda nikafanya cover moja kali sana ya Ruby.
Ehe. Aha. Okay.
Kuna ngoma ilikuwa inaimba Baby I love you forever.
Aha. Ah.
That was my first audio nilifanya Lion Media.
Okay.
Na nilipoenda kuifanya
Aha.
nilifurahi sana sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia studio, kitu yenye nilikuwa natamani siku zote.
Eh.
Kiingia studio nikarekodi hiyo ngoma, lakini sasa si unajua ma upcoming venye wao husumbua na ma audio.
Aha. Eh. Eh.
Nimeenda nimeanza kusumbua huyu jamaa anaitwa Weasley Wizboy wa Lion Media huko.
Eh.
Kumbe mazee mimi nifanyie hata ka video simple tu, ka simple tu.
Eh. Ka simple tu.
Hata niringie watu status. Mimi hata sitaki kuringia watu status.
Eh.
Kakuja nikaona hii mambo hapana. Jamaa kanambia, unaimba fiti na nimesikia unaimba poa sana.
Aha. Aha.
I will call you. Nipatie namba yako, nitakupigia.
Aha. Eh.
Nikamwambia mazee mimi nimeambiwa nitakupigia mara nyingi.
Eh.
Mbona sipigiwi bana? Acha kama unanitoka niambie tu roho safi unanitoka.
Eh.
Jamaa kanambia imagine mimi sikudanganya, umeimba fiti na nimependa.
Ndakupigia.
Nitakupigia.
Eh.
Mimi huyo nimeacha namba, nimeenda na audio yangu kwa simu kale ka Itel, kale kadogo kaduda kale memory card iko ndani na tu earphones twangu hivi.
Aha. Eh. Eh.
Naisikia vizuri sana, iko kwa Probox narudi mtaa.
Aha.
Kafika mahali nikasema, ai, wacha niwekee watu kwa gari nione. Sasa nilikuwa nimekaa kiti ya mbele ya abiria.
Aha.
So nika connect Bluetooth nikaeka, naona at least nione kama, si unajua ni ngoma ya kwanza inanipatia ile vibe, nione kama watu watashake kichwa at least kidogo.
Eh. Eh. Aha.
Wapi? Watu hata wapantambua hiyo wimbo. Nikaenda home, nikaachana na hiyo muziki, nikawa najisikilizia hiyo audio yangu kwa nyumba.
Aha.
Nisha give up. So nimerudi life yangu ya kawaida ya beauty nini nini.
Okay. Aha.
So siku moja nimeamka asubuhi, sababu huyu jamaa nilikuwa nimempigia mara nyingi, ananiambia wewe tulia, nitakuita, nitakuita.
Eh.
Nikakuja nika give up, nikaachana na yeye.
Aha.
So one day in the morning nimeamka, nataka kuelekea hustle kama kawaida tu.
Mhm. Eh.
Hiyo day nilikuwa sina kitu kabisa, juu sasa weather pia ilikuwa imeanza kurudi rudi. Sasa hii weather ilikuwa inani affect sana bwana.
Eh.
Hii weather kukinyesha bwana sina job.
Kukinyesha hauna kazi. Ehe.
Nikaona hii mambo ikiendelea hivi mimi nitateseka.
Eh.
So hiyo asubuhi nimeamka, kulikuwa na rasha rasha, so nimeenda sina hope. Kafika pale, naona simu. Nani? Weasley Wizboy ananipigia.
Eh.
Nikashika, yo mambo vipi bro?
Ehe.
Niko poa, uko wapi? Nikamwambia saizi niko Kapsoit. Kapsoit na Play Studio iko ni 150.
Ehe.
Gari 150 Kenya shillings ya fare.
Okay. Ehe.
So akaniambia unaweza fika studio leo? Nikamwambia kuna nini?
Eh.
Akaniambia kuja tuongee.
Ehe.
Nikajua hapa ni ile video naenda kufanyiwa ama ni kuongea mambo ya muziki.
Kuna kitu. Ehe.
Mimi nilifurahi sana.
Ehe.
Sikuwa hata na hiyo 150 ya gari.
Ehe.
Kuna jamaa nilikuwa, shosho yangu naye alinifunza vibaya. Kuna jamaa alikuwa ananiweka kwa kitabu. Alinifunza vibaya sana bana. Alikuwa ananiweka kwa kitabu.
Ehe.
Sa nikaandikisha hapo wanchwani, anaitwa Samia, ako Kapsoit.
Ukaandikisha leta.
Samia, asante bana.
Ehe.
Alinijenga hii fare. Nikakimbia mbio mpaka huko. Kufika huko, kumbe ilipata sasa contract yao na yule dem anaitwa Faitol, ni kama ilikuwa inaishaisha.
Ehe. Ehe. Ah.
So walikuwa wanataka msanii mpya.
Okay.
Na hapa kulikuwa na challenge sana.
Ehe.
Hawajui mimi nimefanya nini, audio moja tu niko nayo.
Ehe.
Unajua wasanii siku nyingi tunakoseanga, tunalaumu watu lakini sisi tunakosea. Hatujajituma tukue at least na kitu yenye inaweza prove huyu msanii ni msanii mkali sana.
Ni kweli.
Yeah. So nikaenda huko, mimi hata sina audio niko nayo ile moja tu yenye wanajua.
Mhm. Eh.
Sasa jamaa akaniambia hapa hivi dogo, mimi nataka tuongee.
Ehe. Mhm.
Nataka yule dem ni kama ametoka toka hivi. So nataka tuanze kazi na wewe.
Mm.
Nikamwambia mimi mbona niko tayari bana. Akaniambia unakaa mbali sana kwanza. Nikamwambia mimi ni time ukinitaka nitakuja.
Ehe.
Akaniambia nataka tufanye ngoma moja na wewe. Na hiyo time sasa imepata kina Diamond na Rayvanny wametoa audio ya Tetema.
Oh. Aha.
We, nikasema okay. Akaniambia nakupea challenge. Utaweza hii mambo kubadilisha ngoma?
Ehe.
Nikamwambia mimi nimebadilisha ngoma nyingi sana. Hiyo time ilipata nimebadilisha hata ya Rayvanny ile chuma ulete.
Aha. Mm.
Basi sasa sijairecord.
Ehe.
Nikampigia hapo akaniambia kwanza tu record hiyo.
Eh.
Akaipenda.
Ehe.
Tukairecord but hatukuishoot. So akaniambia hebu enda andika hii Tetema sababu iko trending, tukimbizane nayo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hiyo jioni akanipatia fare, akanipatia I think alinipatia 500 na sasa nikitoa 150 at least nikaa nimeunda day yangu tayari mimi hata kama sikuenda kazi.
Unaona. Eh, nikaa ulikuwa tu job eh.
Yeah.
Ehe.
So nilipofika nyumbani mazee, sasa nikawa niko na furaha ile, unaelewa, I'm so overwhelmed sana.
Ehe. Overwhelmed eh. Ehe.
Nashindwa nitafanyaje, nitaandika idea gani kali.
Ehe.
Mimi sikuwa nafuatilia watu sana, nilikuwa napenda sana kufuata idea zangu.
Ehe.
So unapata kwenye walikuwa wananiambia piga hii, piga hii, piga hii.
Ehe.
Nikaona kenye naweza piga vizuri ni mimi mwenyewe nijiandikie ili nikula kichwa bana.
Ehe. Ehe.
Nilifikiria idea kadhaa. Sasa nikaona hii Tetema na Tetema Tetema. So idea ya Sitima ikakuja.
Ehe.
Tukapiga hiyo ngoma na kesho yake nikamwambia nimemaliza, kesho yake akaniita tukarecord.
Mhm. Ehe.
Tulirecord the same day na hiyo same day ndio wanatoa video sasa.
Ehe.
Ah.
Sikuona wametoa video na tumerecord.
Ehe. Mkaona lazima tukimbie nayo.
Akaniambia ni kali. Tukaishoot the same day na unajua first time. So unajua mtu wa kwanza akishutiwa hajawahi kuwa kwa unaangalia kamera uki.
Kweli. Haujai kuwa kwa kamera. Eh.
So nilikuwa anaambia wewe bana vipi wewe unaomba na hakuna kitu na tuache hii kazi, tuache bana.
Eh. Eh.
Nilikuwa mazee hii ndio ndoto yangu mazee. Nimelilia sana mazee, usiniwache.
Ehe.
Mazee nishikilie, nifunze hii vitu, ni pole pole tu.
Ehe.
Akanifunza pole pole tukapiga. Kesho yake akarusha hiyo song. Hiyo song ilipepea hivi.
Sana.
Nikajipata niko trend, hata sijui trending ni nini sasa hiyo.
Eh, wewe unasikia tu.
First song na niko sasa yeye ndiye alikuwa ananiambia, "Hey, mazee una trend number 18 Kenya mzima." Ah, hiyo ndio nini hiyo?
Eh.
Mimi hata sielewi hiyo mambo.
Ehe. Eh.
Ndiye akakuja kuniambia chakula yetu itaungua hapa, acha nikuwekee dhufu.
Gadhufu lazima kiasi lakini.
Gadhufu, gadhufu muhimu.
Muhimu sana, muhimu sana.
Muhimu sana. Gadhufu muhimu sana.
Tonga Central. Gadhufu.
Wewe nakutambua.
Eh. Na kutoka hiyo siku trending ikakuwa ni nyumbani kwako.
Sasa kutoka hiyo siku
Ehe.
hiyo nini ikawa imenipa changamoto sana lasi.
Ehe.
Hiyo ngoma hiyo, sababu watu waliipenda. So watu hata wenye walikuwa wanijua kaanza wale wa madem nilikuwa napaka makucha.
Ehe.
Wewe ndio tumeona kwa video wewe.
Eh.
Tumeona mtu kama wewe ama nakufananisha.
Ehe.
So ikawa jina imeanza kukua.
Ehe.
Nikafurahi sana. Hiyo ni step 1 ya mziki nilikuwa nishaweka.
Eh. Ni kweli.
So changamoto ikakuwa, hiyo ni kali, yes. Ya pili utatufanyia nini?
Eh. Next ni nini?
Next ni nini?
Eh.
Jamaa akaniambia sasa juu watu wamekukubali, nataka sasa ukuwe relevant kwa industry.
Ehe. Ehe.
Otile Brown akatoa ngoma inaitwa Crash.
Ehe.
Crash hiyo time akaniambia andika hiyo tena.
Yes.
So nikawa naandika, ananitumia nauli, nafika studio, ananipatia ya kurudi, tuna record, tunapiga, tukishoot tena ananiita, hivyo hivyo.
Mhm. Mhm. Mna record nini? Ehe. Video. Ehe. Ehe.
Tulipofanya Crash haikuenda venye Teteme ilienda, ikaanza tena kuni ai, mazeni kama hii life si rahisi.
Eh. Eh.
Haikuenda mpaka leo I think haijaifikisha 100,000 views.
Ehe. Ehe.
But siku give up, nikaendelea kufanya kazi, nikaendelea kufanya kazi.
Eh.
Sasa ikawa nimepatia music more time kuliko hata hustle yangu.
Mhm.
Ikakuja ikani affect bana, nikapata napigana na landlord. So unajua huwezi anza kuambia mtu tu ati mazee, una trend tu lakini muziki bana haileti kitu.
Mm. Una trend tu lakini muziki, lakini mfuko haitrend. Eh.
Sasa nikakuja nikaambia huyu jamaa bana, mazee niko na noma.
Ehe.
Akaanza kuniita na mwambia mazee sijalipa rent.
Mhm.
Wacha ni hustle kidogo, nimekuwa sana kwa muziki.
Ehe.
Nilikuwa nafikiria hata atasema pole. Nilikuwa nafikiria hata atasema wacha nikusaidie hii rent nikulipie hii. Haikuwa happen.
Eh.
Nikaendelea kupiga kazi. Sasa nikipata time kidogo ndo namwambia tunaweza fanya kitu leo, ananiambia oh, kama uko free kuja.
Ehe.
Nikapiga piga, so nikapiga piga, nikapiga piga until nilipotoa sasa hii ngoma ya Januari. Jina imekuja imekuwa kubwa nini. I think it was the first song mnaniita Nairobi sasa interview.
Mm. True, true, true.
Yeah, hii ya Januari hii makabeji zinaimba nyanya nini.
Eh, maavoka, ehe.
Yeah, jina ni kubwa hapo bro.
Ehe.
Mimi napigana na landlord huku, nilirudi ile, nilishatoka ile ya 15 nimerudi nyumba ya 8 so ile na bado inanisumbua sana kulipa.
Eh, so. Ehe.
So
Lakini si tunakujua. Si tunangoja tu msanii anawekelea, tunangoja wapi dogo, wapi dogo na parody.
mnanitambua sana na mnajua na mnajua huyu jamaa anaishi fiti wapi.
Eh, ehe.
Hata hiyo time kukuja Nairobi ni wao walikuwa wananisimamia kila kitu.
Ehe.
Unaelewa?
Eh.
Mimi nikaona hii maisha inakuwa hivi. So nikakuja nikaanza kutable sasa story. Nikamwambia mazee, nyinyi mnanisaidia sana, yes.
Ehe.
Na mimi nitaka kuwa msanii.
Mhm.
But siku expect usanii itanifanyia hivi. Hii usanii imefanya mpaka naogopa kufanya hustle yangu.
Mhm.
Sababu sasa unaenda kupaka, ai, wewe una trend bana na unafanya hii kazi.
Eh.
Unapaka watu makucha.
Ehe.
Alafu pale unajua Kericho ni ushago kidogo ukiingia ndani ndani. Si town kama so hawaelewi mambo.
Eh.
Hadi wengine wanaume wengine walikuwa wanasema wewe unatongoza mabibi zetu unajifanya hapo hivyo unawapakia makucha.
Ni kweli.
Hadi kuna time mimi karibu mwenyewe nipigwe kwa nyumba ya mtu sababu yes, kupaka na makucha.
Umeenda kupaka makucha?
Bana namwambia bana mimi nimekuja hapa kazi, mbona
Lakini uko sure ni kucha tu ulikuwa umeendea?
mimi nilikuanga mtu mwenye nidhamu sana bro. Sikuwahi hata fikiria kando ya kazi yangu sababu nilikuwa najua tu nikimess kidogo kazi yangu nayo ni riski.
Eh, inaisha.
Ni hivyo tu.
Lakini hukuvunjwa, hukupigwa.
Sikufanyiwa lolote.
Oh.
Nilisamewa.
Eh,
Na akaniambia toka hapa na usiwahi rudi. Hiyo kitu ndio ilifanya sasa niingie kwa muziki kabisa. Unaona hiyo toka hapa na usiwahi rudi.
eh, eh. Ulitoka na hukuwahi rudi.
Ilinipea depression bro.
Eh,
Nilitoka na sikuwahi rudi. Hizo nilienda nikatafuta kwa plot nilikuwa naishi, nikamwambia hao madem, mnataka Cutex ndio hiyo.
eh, shikeni.
Ndio hiyo mjipake. Nilikuwa nauza na two earrings nini nini, nikamwambia ndio hiyo mjirembeshe. Nikapatia na charity huko. So nikakuja nikatable hii story Lion Media, nikamwambia mazee, mimi niko na shida hapa hivi ya rent.
Okay. Ehe. Mhm.
Niko na shida ya nini nini nini.
Mhm.
Mazee sioni poa. Hii muziki yenye nafanya haiwalipi on the other side.
Ehe.
Wakasema oh, hailipi kuna vile nini nini, unaelewa tu.
Eh, ehe.
Mimi nikamwambia sawa basi. Mimi naona inakuwa ngumu.
Ehe.
Sasa jamaa kuona sasa channel ilikuwa inashika sasa, ina grow rapidly, channel inakuja.
Eh. Ehe.
Sasa kuona huyu msee ni kama anataka kupenya.
Ehe.
Kanambia what if uhamie huku karibu sana nitoke huko penye nilikuwa naishi, nitakulipianga nyumba.
Ehe.
Ndiye akanichukua akaniweka kwa one bedroom at least, akaanza kunilipia rent.
Ehe. Okay. Ehe.
Sasa unalipiwa rent na kupatiwa day fee ya chakula.
Ehe. Ehe. Okay.
So hakuna savings, hakuna nini.
So ni
Weni uko na nyumba yes, haulipi rent.
eh,
Ndio hii hapo food na sisi tunapatiwa pesa, nilikuwa napewa 150 bob ya chakula.
okay.
But hiyo pia ilikuwa inanipatia juu. So nijiambia let me continue working. Maybe Dogo Charlie siku moja itakuja kunijenga.
Ehe.
Nika work, nika work. So na hii kusonga karibu na studio sasa ilinijenga kabisa juu sasa nilikuwa naachilia back to back.
Ehe. Uko na time mingi. Eh.
Nilikuwa na time nyingi.
Ehe.
Nilikuwa naangusha ngoma tatu kwa wiki. Kama unakumbuka, nilikuwa naangusha ngoma tatu kwa wiki.
Eh, nakumbuka. Nakumbuka eh.
Kupiga ngoma hivyo tukapiga ngoma. Ala si story zako itafanya tu wewe.
Ikiiva unatoa.
Hii hata iko ready sasa.
Ikiiva tu unatoa.
Hii hata iko ready ni kutoa tu.
Tusikule nini?
Iko sawa.
Tuzimie hiyo kwanza.
Safi. So alasi hiyo time imenipata, kuja unisaidie kidogo.
Yeah, acha. Aha. Sawa.
Nizimie.
Sawa. Chonjo. Inakaa fresh.
Mimi nakwambia nimefanya kibandaski, so lazima nikundie mambo ya vibandaski.
No, wacha. Jisifu tu na hatujaonja. Chumvi tupate iko hivi.
Hapo kwa chumvi kwanza hapo.
Eh.
So alasi time nimeanza sasa ndio nimekuwa celeb, naona kina MC Tricky wameanza kunikomentia sasa nikiwa pale bado.
Aha. Mm. Eh.
Kina Eriko washaanza kurusha comment, wewe ni mubaya. Na Eriko sasa ni mtu nilikuwa nimeinamishianga kila siku.
Eh.
Nikaanza kujipiga kifua ma screenshot status pale watu hawapumui.
Eh.
Eriko kanikomentia bana.
Unatesa. Ehe.
Unajua Eriko akikomentia hiyo time ukiwa pale ushagoe ni nani wewe?
Ni noma.
Sasa hiyo jina imekuwa bro, lakini watu wakikutana nao wanakuuliza, "Hey bro, ni aje ni aje ni aje, mbona ukai dogo mwenye tuna bana uko humble sana ni nini?"
Hauna hakuna vile. Eh.
Naambia mazee bado nang'ang'ana, sijafika huko penye mnafikiria. Bedhi hiyo kitu ilikuja ikaniuma kichwa sana mazee.
Ehe.
So ndio ikapata sasa most of them kina DJ Shiti nani tumekuwa mabeste hizo time but hatujai kutana.
Ehe. Ehe.
Ni ile mtandao tu maybe tunapanga kazi.
Ehe. Eh.
So the person nilipenda sana kuwork na yeye juu alikuwa mtrue ni MCA Tricky.
Ehe. Yes.
Huyu sasa tuka exchange numbers hadi hiyo time tukikuja Nairobi huko.
Ehe. Eh.
Tukawa sasa tunaongea tunafanya na project. Namundia parody audio, namtumia lip sync nini nini.
Ehe. Ehe.
So tukakuwa mabeste.
Ehe.
So iliponifika kabisa sasa ile naona mazee hapa hakuna kenye nafanya.
Ehe.
Ni MC Tricky nilicontact sasa wa kwanza, nikakuwa open nikamwambia, "Hey bro, niko Lion Media lakini mambo iniendei poa mazee."
Kuna hii ngori. Eh.
Kwa nini?
Ehe.
Nikamwambia, "Hey bro, mimi niko depressed sasa hizi, niko depressed vibaya.
Ehe.
Juu kwangu kwenyewe sasa hakukaliki. Mazee majukumu inazidi, ushago ndo hii wanataka nini?"
Ehe.
Akaniambia, "We ngoja kwanza. Hii Lion Media sio yako." Nikamwambia Lion Media si yangu. Akaniambia wacha mchezo bro.
Ala.
Hii time yote najua Lion Media ni production house yako. Nikamwambia wewe ulisikia wapi? Akaniambia manze nakufeel, nakufeel. Akaniambia okay, do this.
Ehe.
Try talk to them again.
Ehe.
Wakikataa nitaona venye nitakusaidia.
Ehe.
Akaniambia mko na contract na hao sasa? Nikamwambia no, hatuna contract. Mimi ni ile walinichukua tu akasema tupige kazi, na mimi pia nilikuwa nataka mazee hiyo kazi.
Q-Boys. Hiyo kazi. Eh.
Juu hiyo ndio kazi nimekuwa nikiishi kuitaka.
Ehe.
So akaniambia ongea na wao.
Mhm.
Nikarudi bado nikamwambia huyu msee mazee, hapa kuna noma, imekuwa hivi na hivi.
Mhm. Mhm.
Mi bado sipendi, bado hawakunisikiza.
Ehe.
Nikamwambia MC Tricky hapa ni kugumu. Sasa hiyo time ndio lockdown nayo ndio hiyo.
Pap.
Corona imeshika.
Funga.
Bado niko Kericho huko. Sasa hata hiyo muziki nilikuwa napiga huko tumeanza kuacha juu sasa restrictions za ma places, movements nini haiko.
True, true.
Tricky akaniambia na uko aje? Nikamwambia mimi siko poa. Hata do ya shopping Tricky ndiye alikuwa ananitumia nikiwa Kericho bado.
Eh.
Hiyo time niko pale mazee, life imenigonga, rent mazee ni shida, nadaiwa ya miezi kadhaa.
Ehe. Mhm.
Nikaona the only person anaweza nisaidia ni huyu Tricky. Tricky akaniambia okay, mimi nataka ukuje nikufungulie channel yako.
Mm. Ehe.
Si wewe unajiandikia muziki?
Upambane. Eh.
Nikamwambia ni mimi.
Eh.
Ideas zote ni zako? Nikamwambia ni mimi.
Eh.
Akaniambia Kama si zako niambie tu nisikulete Nairobi ukuje uteseke bure. Nikamwambia bro, production cost peke yake ndio sina.
Ehe.
Kila kitu ni yangu.
Okay. Ehe.
Tricky akaniambia sawa, wewe unakuja Nairobi, tulia. So mimi nikaona ni jokes. Siku ya kwanza ikapita, Tricky anani blue tick.
Eh.
Ya pili, so kumbe ilipata alikuwa ameenda event fulani.
Eh. Ehe.
So ndiye anachelewa. Mimi mpaka nikaanza ku give up, nikaona sasa ni heri niende ushago sasa, nitulie ushago.
Mm.
Tricky akanitext sasa ilikuwa saa 6 usiku. Bana huyu jamaa sasa anafanya nini? Akanambia dogo, pole mazee, nimekuwa busy. Mashughuli shughuli.
Mhm.
Kuja Nairobi kesho. Sema huyu jamaa kichwa yake ni mbaya.
Eh.
Unaamkaje tu ati kuja Nairobi?
Ghafla tu ya kuja.
Ghafla tu kuja Nairobi kesho.
Ehe.
Nikamwambia kwa nini? Hiyo time ilipata anafanya Media Max. Akaniambia kwa sababu that's the only time naweza kuitia msee mwenye anaweza kukuleta mpaka Nairobi. Unajua sasa hiyo kuingia ni noma.
Eh.
So ni connection yako ndio ikusaidie.
True.
So akaniambia msee mwenye anaweza kukuleta, anaweza kukuleta tu kesho. It was on a Sunday.
Ehe.
Then past Sunday hapo hivyo hakuna venye naweza kukusaidia ukuje. Itabidi ungoje tena mpaka next weekend.
Ni kweli.
Tazi kufikisha ripoti Lion Media.
Ehe.
Tulikuwa kuna ngoma audio tulirekodi fa tushoot hiyo day yenye ninakuja Nairobi hiyo Sunday.
Ehe. Ehe.
Tricky aliniambia akanitumia fare, nikakuja Nairobi hiyo day.
Ehe.
Na hiyo day ndio nafaa. Sasa masimu za Lion Media zimejaa, zinapiga, mi wapi sishiki.
Eh. But wewe uko safarini.
Mimi niko safarini, hata sitaki kuambia niko wapi.
Ehe.
Nikakuja nikafika Nairobi. Haikuwa rahisi, si unajua tu ukifikanga, but nashukuru mazee, nilikuwa nakuja kwa MCA Tricky, alikuwa stable tayari ameshatulia.
True.
So alinichukua kama brother yake, nilikuwa nakaa kwake, nakula kwake.
Mhm.
Manguo ananifanyia shopping anafanya ya nyumba. Like Tricky ni mreal sana, alinifanyia vitu nyingi sana yenye sikudhani kama ningewahi fanyiwa tena.
Okay.
After hapo sasa tukaanza kupanga, tukaanza Big up MCA Tricky.
Big up MCA Tricky. Big up kwake Tricky. Tricky.
Yeah. Ulinijenga sana mtu wangu.
Mm.
Mungu akubariki na kuongezee zaidi.
Amina.
So Tricky hapo tukaanza sasa kupanga kazi mazee. Dogo Charlie ana channel. Unajua ugumu ya kwanza channel wewe.
Sasa ni kuanza zero.
Ai, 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 ai. Na ndio hiyo umeacha 270K pale subscriber, so unaanza zero.
Imagine. Aha.
Ai, ai, ai. Kakuja hapo alikuwa na team sasa ya video na audio ndio ilikuwa noma.
Aha.
Sasa nipate studio nitarecord wapi?
Eh.
Ilikuwa ngumu, lakini nilikuja nikapata studio moja pale Ruiru inaitwa Melifla Records.
Okay.
Tukawork nao kwa projects mbili siku. Unajua usipopenda pia unatokanga tu.
Ni kweli.
Sikupenda nini, like kutopenda watu nao work na wao and stuff.
Aha.
So tukapiga kazi na Melifla project mbili I think. Tricky project ya kwanza tuliweka kwa channel ya MCA Tricky.
Aha.
Nikaanza kuona ama mimi ndio naibiwa tena hapa hivi.
Eh. Eh.
Mbona tu kuweka kwa yangu basi?
Kinaibiwa tena.
Ama so hiyo at least hata ilinirudisha kwa game.
Eh.
Watu nilikuwa nimenyamaza sana.
Aha.
Watu wakaona dogo siku hizi ako Nairobi bana, kakutana na MCA Tricky.
Eh.
Pili nipandisha unajua sasa pale wanakubalika sana hao wasanii wa Nairobi.
True. True, true.
So wale wa nyumbani at least wanakukongratulate, wanakuambia hey, zidi kutia bidii.
Eh. Una grow at least.
So wakarudi.
Ehe.
So ndio next song nikakuja sasa nikaweka kwa channel yangu.
Ehe.
Bro, nilikuwa napanda mlima.
Eh.
Mimi nilikuwa nimezoea 100K views in one day.
In one day.
Ikienda chini sana ni 70K.
Ehe.
Mazee mimi nakuja napata 123 in one day.
Eh.
Sema hii ni heri nirudi haki tena Kericho nifanye mambo yangu. Sasa Tricky alikuwa ananipatia moyo, ananiambia mazee kila kitu ikuangi rahisi venye unafikiria.
Eh, pole pole tu.
Pole pole.
Eh.
So alafu kuna huyu jamaa anaitwa J Rosales ndiye alikuwa anamfanyia video.
Ehe.
J alikuwa ananiambia mazee, unajua tukajazoeana naye. Ananiambia wewe bana uko na haraka sana, uko na haraka sana ya kuomoka bro.
Eh.
Peleka hivi vitu pole pole. Kila kitu itawork poa.
Eh.
Kwa napata ile time sasa Lion Media bado sasa wamehit mazee, wamesign wasanii wengine huko sana, mimi wananicheka.
Ehe.
But nilikuwa namuomba Mungu wangu, namwambia Mungu mazee usinitie aibu.
Nifungulie hii milango.
Nifungulie hii njia.
Eh.
So nakumbuka the first song, the third song kwa channel yangu ndio inakuja kulipuka.
Ehe.
Imagine nimefanya first imelala, ya pili imelala.
Pili imelala.
Dusuma parody, Otile Brown featuring Medi.
Ehe.
Hiyo sasa ndio imekuja imenitoa from 6,000 subscribers mpaka 21K.
Ikakuja ika wow.
Nikaona yenyewe Mungu anawaka.
Hiyo ni growth, hiyo ni growth.
MC Tricky sasa pia hapo hivyo ananiambia sasa usilale, zidisha kabisa.
Ehe. Sasa wachilia.
Yeye pia sasa ameanza kuniacha, ameanza kuniacha.
Ehe.
Wewe ushajipata Nairobi bro.
Ushapata miguu sasa we.
Mimi hata usiniangalie.
Eh. Eh, piga.
Pita na Nairobi, piga na Nairobi.
Ehe.
Sasa aliponiambia hivyo yenyewe nikakuja kuona, but mimi nilikuwa nangoja Tricky sana aniambie si ufanye hii song.
Eh.
Juu nilikuwa na tegea. Sasa aliniambia tu usijali, ambie huyo msee akurecord tutalipa end month. Wewe hata usijali.
Eh.
Mazee Tricky, God akubless sana. Umechange maisha yangu in one way yenye huwezi jua. So tukapiga hiyo kitu, tukapiga, ikabidi sasa Tricky ahame aniambie, dogo, mimi sasa wacha nitoke.
Ehe.
Akahama akaniacha hiyo nyumba alikuwa anaishi bro. Sasa lakini hakuniacha solo, aliniacha na jamaa wake wa video anaitwa Jay Rosales.
Sasa ni wewe pambana. Okay.
So tukaanza kuishi na Jay kwa hiyo nyumba tu. Sasa ile mambo inakuwa poa poa, mimi pia najenga at least sasa nikaanza kupata njua jina sasa imeanza kurudi, nikaanza kupata tu show events, naitwa tu appearance, channel pia ndio hiyo inaleta kakitu, events kadhaa kadhaa, ma birthday unaenda ma appearance nini.
Ka channel pale kame.
Nikashukuru Mungu mazee.
Okay.
Ikanibidi nimemove nikaishi solo mpaka sasa hivi nashukuru Mungu mazee, maisha imechange.
Wow.
Maana mimi siko tena, sina hata sasa hivi venye niko hapa, sina shida ya rent, sina shida ya nguo, sina shida ya mavazi, nini, kila kitu iko poa na nashukuru Mungu kwa kila kitu.
True. Anaitwa God.
Yes.
Anaitwa God, anaitwa God. Wow.
Naam.
Yes, show bado ni Reke Ciume Na Ene East African Edition. Siku ya leo tuko na Dogo Charlie.
Yes.
Before tuende kwa nini? Tuende kwa break. At least umefanya fiti, umetuleta jo, umetuleta fiti, yani kutoka utotoni hadi
Kabisa. Hadi place tumefika sasa.
place tumefikia sasa hivi.
Aha.
But before tuende, lazima ututwangie ni gani ulianza nayo?
Naam. Aha. Nilianza na yenye inajulikana ama Utawezana?
Wache ya Ruby. Tetema.
Kuna Tetema.
Utapiga Tetema, utatupigia Januari kidogo kidogo tu, na labda Dusuma na ingine yenye kidogo tu kama mashup.
Okay. Januari. Okay. Sawa.
Kamera yako ndio hiyo hapo.
Ati ae, Januari imefika, mlijibamba sana mwezi wa Disemba. Ai, karibuni kwenye mwezi wa msoto, avocado alipofika alifunika. Waliringa na nyama mpaka wenzetu huko wakaoza. Yeah. Walinyonya mifupa hawakujua Januari inakuja. Yeah. Wakatufanya salad, hawakujua salad ndio sisi. Yeah. Gani ingine?
Pigie Tetema.
Tetema.
Na kuna pia nini ulipiga ili utawezana, umepiga mingi, ulipiga Mbosso pia na Susumila, ika
Utawezana. Yes. Utawezana. Nikapiga corona corona. Corona corona sasa ilienda sana.
piga hiyo, piga hiyo, tutarudi upige zingine.
Tulisumbuana, tulisumbuana but ni sawa, ni sawa tu, ni sawa.
Tulisumbuana. Inaitwa Nairobi.
Inaitwa Nairobi. So kuna hiyo corona ilikuwa sonona. So hiyo nilipiga juu corona sasa ilikuwa imeshika, nikaamua kuitranslate kwa corona corona badala ya sonona sonona. Siku moja moja. Sasa shida ya parody unapata umerudi kwa original song. Hiyo ndo noma. Siku moja moja tukikutana basi tusiguzane. Zile za kugota gota acha isiwe kesi, tusiguzane zane. Aha, mimi niko Baringo haiwezi nifikia. Akujikuna kuna shingo labda imekufikia. Usiweke maski kwa shingo, mapua umewachia. Ukipatwa na corona ni nani utalilia? Na sketi unaendesha na unakohoa sana mwenzio, ukikufa nitakuomboleza. Tena nionje onje chakula, wapi sasa tumekosa corona eti tunakosa kwenda kazi.
Corona, corona. Corona, corona.
Oh, corona mayo twaumia nafsi, sini wanyonge twaishi kwa wasiwasi.
Nafsi. Wasiwasi.
Wamefunga shule, pesa sasa karatasi.
Corona, corona.
Corona corona. Yeah.
Of course, hii ni East African edition of Reke Ciume Na Ene in the building.
Kabisa.
Dogo Charlie. Commercial break kidogo tu.
Safi.
Tunarudi.
Ĩ hihi nĩ wahĩtũkirwo nĩ mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda wa Juja Prime Phase 1? Ndũkamake nĩ amu nĩ tũrugũrĩtie Juja Prime Phase 2. Juja Prime Phase 2 nĩ mũgũnda ũkuhĩrĩirie barabara nene ya Thika Super Highway na kũrĩ na ũtungata wa maĩ hamwe na thitima. Wĩgwatĩre mũgũnda wa Juja Prime Phase 2 mũigana wa 8 acre na thogora wa ciringi milioni 2.4 cash payment kana thogora wa ciringi milioni 2.6 na installments. Juja Prime Phase 2. Ndũkarĩe marĩgu nĩ amu no broti nini tu ndigaru. Hũra thimũ ona kana WhatsApp +254 716 490 653.
Ningĩ no wĩkinyie AMG Center, Thika Super Highway, kũng'ethanĩra na Garden City Mall, kana wĩkinyie wabici-inĩ cia AMG Realtors Nakuru, nyũmba-inĩ ya DND, ngoroba ya mbere, Oginga Odinga Avenue. At AMG Realtors, we don't just deal in land, we deal in value.